Tunaendelea msikilizaji wangu na sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Binti wa Rais. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya pili ni pale ambapo binti Mwarembo alikuwa amefanikiwa kushuhudia Laila akiwa anamhoji Bizai kutaka kujua kama alikuwa anafahamu kuhusu yeye. Alikuwa amekimbia kurudi chumbani, akaanza kuwaza, Laila ni mbaya kiasi hiki jamani. Nafanyaje mimi? Atamuangamiza Bizai au atanitaja kuokoa maisha yake, nifanyaje mimi? Alijiuliza binti maswali ambayo hakuwa na majibu. Alikumbuka kinga na kila jambo zito kwake anapaswa kufanya ibada, kuomba, ndivyo mama yake alivyomfundisha. Binti haraka alifanya hivyo, aliomba asipate madhara yeye na mama yake awe salama, pia Bizai awe salama kwa namna yoyote ile. Mara ghafla binti akasikia mlango unagongwa. Alishtuka, kahisi huenda alionekanika kule alipokuwa amekwenda kuchungulia kwa Bizai. Hakuitika, bali alikuwa amekwenda kuanza kuchungulia kwa dirishani ni nani huyo anayegonga. Hakuamini, alimuona ni mlinzi ndiye alikuwa anagonga. Binti akili kamtuma asifungue mlango huyo agonge mpaka achoke. Alibaki akiomba asije kuwa na ameonekanika naye kwake ikawa tatizo. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja kujua ndani ya sehemu hii hapa ya tatu ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Binti wa Rais. Imeandikwa na Mama Mahudi na kusimuliwa na Director Weni kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia WhatsApp 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu itamu inayokwenda kwa jina la Binti wa Rais. Mlinzi aligonga mwisho, aliona afunguliwi, ikabidi aondoke. Alikuwa ni mlinzi wa kuitwa Mfumbo ambaye pia ni chawa wa Bi Leila. Yeye alijua kwamba Bizai ametekwa, akajua fika binti Mwarembo kwa nyumba ile atakuwa peke yake. Hapo kila watumishi walikuwa na eneo lao. Bizai kwa kuwa ni mtu mzima na pia mtumishi mkongwe, alipatiwa eneo la nyumba ndogo, ndipo akawa anakaa na Mwarembo. Mfumbo alipojua Mwarembo atakuwa peke yake ni yake, alikuwa anataka amfanyie ubakaji. Yaani kitendo cha Mwarembo kuto kufungua mlango ndio ilikuwa pona pona yake. Palikwenda mpaka asubuhi, binti alishtuka tu akaamka, ndipo alipokuwa amegundua usingizi ulimpitia akiwa amejiegesha tu ukutani, hakupanda kitandani kulala. Alikumbuka Bizai hayupo, hana uwezo wa kuweza kumsaidia, ndipo binti alianza kulia. Anaumia kwa sababu kuficha ukweli kuhusu mimi jamani. Na mimi nitamsaidiaje jamani? Aliumia sana Mwarembo. Alifika mhudumu kutokea nyumba kubwa na kugonga mlango. Mwarembo alikuwa amesikia ni sauti ya msichana wa kazi huyo aliyemfahamu anaitwa Teddy. Haraka sana akawa ameenda kufungua mlango. Shikamoo dada. Marhaba. Unaitwa na mheshimiwa waziri ndani. Sawa, nafika sasa hivi. Mwarembo alikuwa amejiweka sawa haraka, kisha akawa ameelekea nyumba kubwa ambapo alikuwa mheshimiwa pamoja na rafiki yake wameketi pamoja. Akawasalimia kwa heshima zote. Mwarembo, weekend ya leo kuna tamasha la uzinduzi wa kampeni vijijini, tutaongozana na sisi kwa ajili ya kuimba wimbo wako mzuri ule ambao kila mtu anaupenda. Si wewe uliniambia kwamba natakiwa kwenda vijijini? Mwarembo alikuwa amesikia vile, alifurahi sio kawaida. Kwangu ni fahari kubwa sana kuwa sehemu ya watu hao. Sawa, nenda basi kajiandae na ukae tayari, tunaondoka wote. Mwarembo akaitikia kisha akaondoka zake. Mwana alikuwa amekumbuka yale maneno ya mama yake aliposemwa kuwa Mr. Ramson ndiye babake mzazi. Alitabasamu sasa, anajua kabisa kwamba anafanya kazi kwa ajili ya babake mzazi na sio mheshimiwa waziri pekee. Mwarembo sasa akawa anazunguka huku akiwa anaimba huo wimbo wake, ni kama njia ya kufanya mazoezi ya sauti kuweka sawa. Akawa anaimba kwa anatembea tembea mpaka kama amefika kule sehemu ambako alijua ndipo alipofungiwa Bizai. Palikuwa na kuna dirisha la kioo katika chumba kile cha store. Mwarembo aliangaza, hakuona mtu sehemu ile, ndipo akawa amechukua jiwe akapiga na kupasua kioo kile. Kuna mlinzi ambaye alikuwa anakimlinda Zai, na ndipo haraka sana kama ametoka na kuangaza nani kafanya hivyo na imekuwaje. Wakati wa Mwarembo alikuwa amekimbia na kujificha haraka sehemu ya hapo hapo kuona kinachoendelea. Mlinzi yule akaona ile sio hali ya kawaida, akafuata kujua nani ambaye alikuwa amefanya vile polepole. Basi alipotoka tu eneo lile, ndipo Mwarembo naye taratibu akawa ameingia mpaka ndani katika chumba kile alicho Bizai. Akamkuta mwanamama wa watu akiwa analia tu, hata yeye mwenyewe kumuona Mwarembo alishangaa sana. Mwarembo, ondoka huko haraka sana, umefuata nini? Ukionekanika huku itakuwa ni hatari. Jana nilijua tokea jana upo huku, nimekuja kusaidia. Jaribu nifungue kamba haraka haraka, jitahidi. Mwarembo alikuwa amefanya hivyo kweli, palikuwa na panga pale, basi ikawa ni rahisi kuweza kufungua, hatimaye akafanikiwa. Asante anataka kutoka, akasikia mtu anarudi. Haraka Bizai kama amtaka Mwarembo ainame nyuma yake na kujificha. Yeye akashika chuma kimoja kilichokuwa katika chumba kile. Bahati kwake kile chumba kilikuwa ni kama store, hivyo pamewekwa vitu vingi.
Alikuwa ni yule mlinzi alikuwa anarudi, basi ile anaingia tu, hakuwa na bahati. Alipigwa na kile chuma kichwani hapo hapo akamdondoka chini. Mwarembo aliogopa. Utakuwa umemuua kwa nini? Hawa ni maadui Mwarembo, na adui sio kumwacha salama. Kisha walitoka hadi eneo la nje na ndipo Mwarembo akamwambia Bizai, pole sana. Jana nilijikuta nikiwa nimefika tu hapa, nilipata hofu na ndipo nikajua kwamba amekuteka. Huku niliumia sana. Adela ni mwanamke mbaya sana. Anataka nimtajie mtoto wa Mheshimiwa Ramson ni nani. Anahisi kwamba Morini aliniambia ukweli wake, lakini siwezi, yani siwezi. Nilishamwahidi mama yako kwamba nitakulinda kwa hali yoyote ile. Asante kwa kuja kunisaidia, siwezi kukaa hapa tena, naondoka. Hapana, hapana, naomba usiniache peke yangu hapa tafadhali. Elena bado taniandama tu, wacha nikimbie, lakini nitakuwa tukitoka pamoja. Najua njia ya kupita huku nyuma nikitoka tu, lakini ukipata nafasi mwambie Mheshimiwa Waziri ukweli wote, sawa? Harudi kule mbele, rudi kule mbele ya nyumba haraka sana. Marembo alikuwa akilia tu, tayari ameshampoteza mama yake na aliyebaki ni Bizai, na sasa naye anaondoka nyumbani pale. Binti alikosa cha kufanya zaidi ya kulia sasa hadi akawa amemkumbuka mama yake. Marembo kurudi kule katika nyumba anayokaa akamwona yule dada wa kazi akiwa yuko mlangoni. Marembo naitwa huko muondoke. Yaani mtoto una bahati wewe, ingelikuwa ni mimi ndo wewe, aisee ningenenepa. Bahati gani Teddy? Si hivyo umeimba wimbo mzuri yani hadi raha yani we hawai bwana kule. Marembo alikuwa amefunga tu mlango wala hata kujiandaa sana tena zaidi ya vile vile alivyokuwa amevaa. Alipanda katika gari moja ya msafara wa Mheshimiwa Waziri, japo sio ile gari ambayo mheshimiwa mwenyewe alikuwa amekaa. Marembo alifurahi huyo kwake lilikuwa ni fahari sana. Wakati huo Leila alikuwa yuko juu ghorofani akiangalia. Hakushirikishwa kitu maana anajulikanika hataki mume wake afanye kampeni. Basi alibaki kuwa mtazamaji tu. Nyene ndeni, lakini kule Bizai kweli atasema. Akishaona wanaume zaidi ya watatu wanamfuata yeye na utu uzima ule, atasema ukweli. Ndilo wazo ambalo Kennedy kaniambia. Alisema Leila kisha kaa pale pale kama amepiga simu kwa mlinzi wake wa nje. Mfumbo, wale wanaume wakifika hakikisha kwamba wanapitia njia huku nyuma kwa ajili ya kazi yetu, kwa makini kuwatizama, sawa? Sawa. Kisha alikuwa amekata simu na mama huyo asiyeisha kuwa na mipango. Kuishi vizuri na watu ndio ilikuwa nafuu ya mwanamama Bizai. Alipata majirani wa bondeni ambao walikuwa wakimfahamu anakotokea kwa waziri, na ndipo alipata hifadhi hapo. Walimtambua kwamba hakuwa na iana hata wakati ambao Mheshimiwa Ramso alikuwa akitoa misaada, basi Bizai hakuacha kuwapa watu hao. Basi alipata kujificha hapo, kwani kijijini kwao ni mbali na hakuwa tayari kwenda kwa wakati huo, ni yake awe karibu na Mwarembo. Majira ya mchana ndege iliwasili uwanja wa ndege ambapo alikuwepo Mheshimiwa Ramso na watu ambao walikuwa wameongozana nao akiwemo binti Mwarembo. Huko walipokelewa na magari mengine kuelekea hadi katika hoteli maalum kwa ajili yao. Mwarembo akiwa katika chumba chake alikuwa akiandika wimbo mwingine tena kwa ajili ya Mheshimiwa Ramso. Wimbo ule ulikuwa ni surprise kwa Mheshimiwa Ramso kwani hakuusikia kabla. Alipata kusikia wakati binti akiwa na wimbo alipokuwa ameanza kampeni jukwani. Mwarembo alipomaliza kuimba wimbo waliouzoea ndipo akaimba na huo wimbo mwingine, shairi ambalo liligusa watu wengi akiwemo Mheshimiwa Ramso ni binti alipoimba hivi: si tusio na wazazi, faraja yetu ni rais mwema. Tunakuamini Mheshimiwa Ramso na pembeni yako twasimama. Binti aliimba hapo hadi machozi yakawa yanamtoka na wengine wakiwa wamefurahishwa sana na wimbo huo. Watu wengi walijitokeza kwa namna ambavyo Mheshimiwa Ramso alikuwa amejinadi, wote waliahidi kura zitaenda kwake. Upande wa Mr. Kennedy, yeye alikuwa katika mkutano na watu wanaohusika na masuala ya uchaguzi. Sina muda wa kuzunguka kuomba kura sehemu nyingi. Ninao wawakilishi wangu wakiwemo mkiwemo na nyie, kazi yenu ni hiyo moja tu. Mwachieni Ramso. Mwachieni Ramso zunguke dunia nzima, lakini kura zote zije kwangu. Mara baada ya kuzungumza hivyo, kuna bahasha zilipita kwa watu wale wote waliokuwa pale. Kennedy ni pesa tu ndizo alizokuwa anatembeza. Kila aliyekuwa amefungua bahasha ile aliona jinsi ilivyonona. Basi bwana, siku ile usiku watu mbalimbali kijijini walijumuika chakula pamoja na Mheshimiwa Ramso vijijini huko, huku watu wakiwa wanaelezea kero zao mbalimbali. Mwarembo alikuwa akijumuika na wasichana wa rika lake kugawa vyakula kwa watu wote, na kisha akawa anawahamasisha wasichana wenzake kusoma kwa bidii, kuifuata elimu. Kupitia Mwarembo, wasichana wengi walijiandikisha kutaka kusoma na wazazi walifurahi sana, ndipo wote walikiri kwamba Mheshimiwa Ramso anafaa kuwa rais. Kila mmoja aliondoka pale akiwa anasema kwamba kura yake moja kwa moja itakuwa ya Mheshimiwa Ramso.
Usiku ule Mheshimiwa Ramso alikwenda kulala hotelini mjini. Usiku ule Mheshimiwa Ramso hakwenda kulala hotelini mjini. Alipewa nyumba na wanakijiji japo ya nyasi walale hapo. Basi usiku kwao ukawa ni kuota moto, kufurahia pamoja na watu jirani wa pale. Majira ya saa 5 usiku Marembo alikuwa amekaa zake nje akiota moto peke yake, amezama katika mawazo ya kumkumbuka mama yake. Japo alijikaza kuwa mwenye furaha machoni, lakini moyoni alikuwa na maumivu ya mama yake. Mara akasikia kiitwa Marembo. Binti kutazama ni mheshimiwa mwenyewe, Mheshimiwa Ramso. Nazunguka siishi kutazama jinsi watu wa huku wanavyoishi kwa tabu sana. Umeme hakuna, yani sijui hata wanawezaje. Yaani kawaida hayo ndo maisha ya wanakijiji wengi sana. Naamini utatukomboa ukiwa rais. Dua zisirudi nyuma. Lakini usiku upo hapa hujalala, kuna shida? Marembo machozi yalimtoka. Aliona asizidi kukaa na jambo zito moyoni mwake, afadhali amwambie ukweli walau apate kumuita baba. Mama yangu ameniambia kwamba amekwambia kitu gani hicho ulichokikumbuka? Nimekuahidi tutafika hadi kijijini kwenu nionane na mama yako pia, kwa hiyo mtaonana sawa. Asiwezi kuonana naye kwa sababu hayupo. What? Una maana gani? Marembo kila akitamani kusema ulimi ulikuwa kwa mzito kiasi cha kushindwa kusema chochote na kuishia kubujikwa na machozi. Mamangu ameniambia kwamba ninaye baba. Babangu mzazi ambaye ni. Marembo alipata uzito kusema ukweli mpaka akatoka mlinzi wa Mr. Ramso. Mheshimiwa, nadhani ungeenda kupumzika, ni usiku sasa. Sawa Marembo, naomba ingia ndani ukapumzike na wenzako tafadhali, ni usiku sasa. Sawa, usiku mwema mheshimiwa. Marembo alikuwa ameingia ndani pasina kumueleza chochote kile Mheshimiwa Ramso. Wiki kadhaa zilipita ndipo Mheshimiwa Ramso timu yake wote wakawa wamerejea mjini wakiwa sehemu nyingi wamepita, na sasa kinachosubiriwa ilikuwa ni uchaguzi tu. Uchaguzi ulipowadia, shule zilifungwa kwa njia ya kufupisha shughuli za uchaguzi. Watoto wale wawili wa Mheshimiwa Ramso ambao huwaga wanasoma boarding wakarejea nyumbani pia. Watoto hao walikuwa ni wadogo kiumri lakini wanasoma shule ya kutwa. Watoto hao walikuwa ni wadogo kiumri lakini walikuwa wanasoma shule ya boarding. Na huko shuleni pia kuna dada wao wa kazi maalum na ndo amerudi nao. Marembo kuwaona watoto wale aliwafuata na kujaribu kucheka nao kwani anajua ni wadogo zake. Mtoto mkubwa ni Prince P, alimjibu Marembo. Wewe ni mfanyakazi, kwa nini unatushika? Mama ikatatuchafua. Haya sawa, siwashiki tena, nataka tucheze tu. Watoto wale walikimbia kurudi ndani, hawakumtaka kabisa Marembo. Basi bwana, siku ilifika, siku ambayo ilisubiriwa sana kwa ajili ya uchaguzi. Watu kutoka sehemu mbalimbali walipiga kura na kura zikahesabika, nyingi zilikwenda kwa Mheshimiwa Kennedy. Mheshimiwa Rais mstaafu pia alikuwepo kwa kizoezi. Lakini kwa simu zilizopigwa kutokea mikoani, vijijini na wasimamizi wa kura ndo ziliwamaliza nguvu wote waliokuwa pale. Kura zote zilikwenda kwa Mheshimiwa Ramso kiasi mpaka Kennedy alipitwa na kuwa kura. Sasa bila kipingamizi, rais alikuwa ni Mheshimiwa Ramso. Alishuhudia rais mstaafu mwenyewe na ndiye aliyekuwa ametangaza sehemu zote kwamba anastaafu na anamwachia urais rais mpya ambaye ni Ramso Revanti. Alishinda kwa kura. Huko vijijini palifurika shangwe na furaha baada ya kusikia tangazo kwa mheshimiwa. Baada ya kusikia tangazo kuwa rais ni Mheshimiwa Ramso. Huyu Marembo sasa alifurahi kupita kiasi, yani nyumbani pale palifurika shangwe na furaha. Lela alishua pose, yani aibu aliyoipata sio kidogo. Aliwahamasisha watu wengi wasimpe kura Mheshimiwa Ramso akitarajia tayari Kennedy ameweka kila kitu sawa, lakini haijawa hivyo. Baada ya muda mfupi tu watu walifurika nyumbani kwa Mheshimiwa Ramso kwa ajili ya kumpongeza, ikawa ni shangwe nyumbani hapo. Binti Marembo naye alikuwa katika nyumba yao ile, ametoka kuoga na kuvaa t-shirt yake ya pongezi kwa Mheshimiwa Ramso ili akaungana na wananchi katika shangwe la ushindi. Awenye katika kioo mwenyewe ndipo mara akasikia mtu akiwa anamwambia, hongera kwako mrembo kama jina lako Marembo, binti wa rais. Marembo alikuwa ameshangaa na kumtazama mtu ni nani kupitia kile kioo alichokuwa anajitazama mwe, hakuamini macho yake. Alikuwa ni mamake mzazi Maureen. Binti aliogopa. Mama, mama. Tulia mwanangu. Mimi nipo mzima wala usiogope. Leo kuna watu wengi hapa nikaona nami nitumie nafasi hii kuja nionane na wewe mwanangu. Marembo alimkumbatia mama yake. Mamangu, kumbe upo jamani. Nimefurahi sana mama, hakika leo furaha yangu imekamilika mama. Nashukuru mwanangu ile sasa kunipata. Jirani hapa hapa nilipata sehemu ya kukaa. Nyimbo zako zote nimezisikiliza, ni nzuri sana mwanangu. Hatimaye babako amekuwa rais mwanangu. Mama, kiukweli yani mpaka kuna wakati siamini ili mama kama kweli baba ni baba yangu mimi wewe.
Na ipo siku utaamini. Kwa sasa hivi usivimbe sifa kwamba babako ni rais ukasahau ndoto zako mwanangu za kusoma. Swala kama babako ni rais sio kwa sasa mwanangu. Acha soma kwa bidii mwanangu, sawa? Sawa mama. Naomba usiwe mbali na mimi tena mama. Kwa sasa hivi nipo kwa mpinzani. Nipo kwa Mheshimiwa Kennedy kama mtumishi. Nilipata kazi kwake kama zari tu nikiwa na mwenzangu. Mama, umewezaje? Mwanangu, ni ngumu kwetu kujua nimefikaje, ila ilipangwa kuwa hivyo. Amini kwa sasa hivi naishi nyumbani kwa Kennedy. Alijiandaa kwamba atakuwa rais, hivyo akaitisha watu wengi wanaotaka kufanya kazi. Nami nikaenda nikachaguliwa miongoni mwao, ni hivyo. Hata hivyo nashukuru sana kilichonileta. Hata hivyo nashukuru kwa kilichonileta limetimia. Nilianza kuonana Bizai na sasa nimeona nimekuona wewe. Bizai yupo wapi mama? Yupo hapa anasherehekea. Nilikutana naye na tumezungumza mengi sana, naye akanipa wasaa, amesema atakuja kukupongeza kwa kuwa binti wa rais. Mwarembo alicheka sana kusikia vile, kwake siku ile ilikuwa ni furaha tu. Vyakula viliagizwa mara moja kwa ajili ya watu kula, kunywa na kucheza wakeshe. Mara Bi Leila alipokea ujumbe wa kuitwa na Kennedy. Alijiuliza kwa nini Kennedy amuite ghafla hivyo. Akaamua atafute sehemu kwa ajili ya kuzungumza. Alisogea pembeni kabisa na kumpigia simu Mr. Kennedy. Umetuma ujumbe unataka nije hivi. Umetuma ujumbe unataka nije hivi, umewaza kwanza natokaje hapa? Matokeo yametoka kuwa amefurika watu, ni shangwe na kwa kwenda mbele. Haya, naanzaje kutoka? Njoo haraka. Na umenigeuka kisa Ramsa amekuwa rais. Umesahau kwamba akijua kuhusu wewe atakuchinja mchana kweupe. Njoo haraka tunapokutanaga. Kisha Mr. Kennedy alikata simu hiyo. Leila hakuwa na jinsi, akapenya haraka haraka na kupanda kwenye gari lake kaondoka. Lakini ambacho hakukijua Leila, maongezi yao kwenye simu Mwalemba alikuwa ameyasikia. Ilikuwa ni kama bahati tu anapita sehemu hiyo na ndipo akamsikia mwanamama huyo. Mwalemba alikosa jibu kuwa mtu huyo aliyemuita Leila atakuwa ni nani na anataka nini. Upande wa Maureen akarudi mpaka nyumbani kule kwa Mr. Kennedy, kwani baada ya kumuona binti yake hakuona sababu tena ya kubaki pale, kuogopa asije kaonekanika tena, maana alijificha mno. Mara alifika bosi wake Bi Nelly, mke wa Mr. Kennedy. Una bahati sana haukuwepo, maana wafanyakazi wote wamefukuzwa. Yaani Kennedy kukosa urais, mume wangu amechanganyika kafukuza watumishi wote. Kwa hiyo itakuwaje akiniona? Nadhani hasira zitakuwa zimeisha. Ni bahati yako kubaki, na kwa upande wangu nimefurahi sana maana unafanya kazi sana Maureen. Asante sana bosi, nashukuru. Niambie ulienda mtaa wa pili kule kwenye shangwe kwa Mr. Ramso? Hapana, nilikuwa usinifiche, siwezi kufanya ubaya. Sikufichi mwenyewe hapa, sikumpigia kula mume wangu. Nilimchagua Ramso japo kula ni siri, ila nimekuambia wewe tu. Dada, kwa nini ulifanya hivyo? Hajawahi kuwa mume kwangu huyu. Nipo hapa kama kivuli cha mke, ila sio mke rasmi. Hanipendi wala hanitaki. Aliongea kwa kanalia Nelly Mrs. Kennedy. Mwisho akaamua kuondoka kuhofia asije akajikuta anasema kila kitu kwa Maureen mfanyakazi. Maureen akabaki akiwa amedua, lakini akamhurumia tu mwanamama huyo. Asa Kennedy alipokuwa amekutana na Leila kwanza hasira zote zikaelekea katika mapenzi. Leila mpaka aliomba po. Kennedy, kwa nini hivi lakini kwa nini ugomvi? Mapenzi kama ugomvi ndo nini? Nilikuwa sipo sawa Leila. Na hata hivyo ilikuwa ni faraja kwangu kulala na mke wa rais. Hongera, umekuwa mke wa rais. Sina furaha maana mpango wetu haukuwa hivyo, tambua. Mwacha furahie huko na wewe utalala hapa mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi? Vipi kama mheshimiwa atanitafuta? Lazima atanitafuta tu. Sijali chochote kile Leila. Yaani hapa hakuna jinsi, lazima Ramso augue ugonjwa wa koma na hana mtoto wa kulisi, hivyo atatoka madarakani na nitaongoza mimi. Mapema sana kuanza kuwaza hivyo Kennedy. Kelele, utakaa na mimi hapa mpaka nichoke. Lele baki asijue nini cha kufanya. Sasa katika nyumba ya Mheshimiwa Ramso watu wakaendelea kula na kunywa kwa furaha, na ndipo Mheshimiwa Ramso alianza kumtafuta mkewe. Muda hajamuona akaagiza watu wamtafute, maana watu ni wengi sana pale. Alitafutwa kote lakini hakuonekana. Mheshimiwa Ramso alijaribu kumpigia simu lakini haikupokelewa. Sijui itakuwaje. Shughuli ilienda mpaka usiku mnene ndipo watu walitawanyika. Maajabu ni kwamba Leila hakuwepo nyumbani hapo. Biinda ndipo akamwambia kijana wake, akija lazima umpe adhabu, haiwezekani aondoke siku ya shughuli. Lazima bila shaka ni aibu na ndoo inamsumbua kutaka ugombee, na sasa umekuwa rais anaona haya. Mama, mimi nahisi huenda mkanga ambacho na shida, sio kawaida yake. Tulia mwanangu, jikaze, jiandae na shughuli ya kwenda kuapishwa. Unatakiwa uapishwe, kumbuka. Usijali mama, wewe nenda kapumzike. Mheshimiwa Ramsa alirudi chumbani kwake akiwa na mawazo juu ya mkewe.
Basi ilipita siku tatu na ikawadia siku ya Mheshimiwa Ramso kutangazwa rasmi kuwa Mheshimiwa Rais mpya na tayari kuhamia Ikulu mahali ambapo rais anatakiwa kukaa. Bado Leila hakuwepo nyumbani, hali ambayo ilimuia vigumu sana Mheshimiwa Ramso kukubali kuwa rais. Aliamua kumuita governor arudishe ujumbe kwa Mheshimiwa Rais mstaafu kwamba hawezi kuapishwa kutokana na matatizo juu ya mkewe. Wakati Mheshimiwa Ramso akimuelezea hayo, huyo governor binti Mwarembo alikuwa amesikia kila kitu. Binti alijikuta akiwa anaongea kwa sauti pasina kujali Mheshimiwa Ramso atamfikiriaje. Hapa leo haiwezekani. Unapaswa kuapishwa Mheshimiwa Rais. Sama Malela yupo. Inatia wasiwasi, lakini vipi kuhusu wale waliokuamini? Mheshimiwa Ramso akamtaka gavana yule awapishe kidogo, asogee pembeni azungumze na Mwarembo. Wewe ni binti mdogo, lakini umenifanya niwe na kusikiliza sana. Sina raha kabisa sijui mke wangu alipo, nina wasiwasi sana. Au ni mtihani wa kwanza katika cheo chako kipya mheshimiwa. Kuna malaki ya watu ambao wamekuamini na wanakutegemea watimize ndoto zao. Wanaamini wewe pekee ndio unayeweza. Na kuomba kiongozi wangu usisitishe hili swala. Huenda wapo watu ambao hawakupendi uwe rais na ndio wanaosababisha hili kutaka kukuangusha. Siwezi, ni kweli na kusikiliza sana Mwarembo, lakini kwa hili siwezi, sina huo ujasiri. Mwarembo machozi akamtoka. Alikumbuka binti jinsi alivyokuwa amepambana katika kampeni. Ilimjia taswira ya watu ambao walikuwa wameonyesha imani kwa Mheshimiwa Ramso na kuahidi watapiga kura. Bi Inda naye pozi lilimuisha. Alishajua anakwenda kuishi Ikulu, lakini sasa mwanae amekataa kwenda kutangazwa kama rais. Alimshauri kila namna ambavyo alikuwa anaweza, lakini haikusaidia. Mheshimiwa Ramso kila wakati alikuwa na watoto wake wale wa kiume akiwakumbatia tu. Punde walifika hadi kaka zake Mheshimiwa Ramso, nao wakajaribu kuzungumza na Mheshimiwa Ramso. Unatoka katika kisa mwanamke na maana kwamba hauna uzalendo tena na wananchi? Simaanishi hivyo kaka Adrian, lakini mazingira ambayo mke wangu haonekani sio ya kawaida yananitesa sana. Siamini kama yupo salama, ndo sababu nawezaje bila yeye sasa nawezaje? Muda ulikwenda, eneo husika hakufika Mheshimiwa Ramso kwa ajili ya kutangazwa rasmi kama rais. Watu wanaweza kujaji hadi waandishi wa habari nao waliokuwepo hapo. Rais mstaafu hakuwa na jibu zaidi ya kuzuga tu. Atakuja tu, ujue bado haamini kama yeye ndiye rais, kwa hiyo bado anaweka sawa. Anaweka sawa na saikolojia nadhani. Nadhani atatoka, tuvumilie tu. Alijibu rais mstaafu kama kuwadanganya waandishi wa habari, lakini ukweli wala hakujua kama Ramso atafika pale. Watu wengine walikuwa wanaangalia tukio hilo kupitia runinga, akiwemo Mori ni kazini kwake kule alipokuwa. Alitarajia naye kumuona Ramso akitangazwa kuwa rais, lakini muda ulikwenda pasi na kushuhudia hilo. Mara mwanamume alikuwa amesikia kwamba apokee mizigo nje. Kuna alikuwa ametoka akiwa na vijakazi wengine wakapokea mizigo, lakini mara ilipofika zamu yake kuchukua mzigo akasikia akiambiwa, fanya urani na binti yako, fuatana na mimi, anataka kukuona, ni muhimu. Alishangaa mwana mama huyo. Sasa alijiuliza mtu huyo aliyempatia taarifa hiyo je, atakuwa ni nani? Lakini mwana huyo linapokuja swala mtoto wake huwaga haogopi kitu. Alikuwa tayari hata kuhatarisha maisha yake akakubali kufuatana na mtu yule. Aliendelea kupokea pokea mizigo, mwisho akaambiwa kwamba akaendelea kupokea pokea mizigo, mwisho akawaambia wale wafanyakazi wengine, naitwa na madam, nadhani mimi namalizia mizigo uliobakia nje kisha nakuja. Tunaitwa ndani na madam, nadhani mimi namalizia mizigo uliobakia hapa nje alafu kisha nakuja. Wafanyakazi wale wakawa wameamini hao, wakaelekea zao ndani. Mwanamume huyo alimfuata mlinzi wa mchana aliyekuwa getini, pia akamdanganya kwamba aende nyuma ya nyumba anaitwa. Mlinzi akawa ameondoka tu. Maureen akapanda kwenye gari japo hamjui mtu yule ni nani. Wewe nani na mwanangu umemjuaje mpaka umekuja hapa, umejua kwamba napatikana hapa? Mtu yule ndipo akawa ametoa kofia aliyokuwa amevaa, ni kijana tu. Huu mpango tumeufanya na hatujui hata tukikamatwa itakuwaje, na imekuwa ni bahati tumefanikiwa. Bizai yupo na binti yako ndo anakuita. Maureen kusikia vile basi akatabasamu na kukumbuka siku ile ya shughuli nyumbani kwa Mheshimiwa Ramso alikutana na Bizai. Waliweza kuzungumza mengi na Bizai, akamueleza kuwa anafanya kazi kwa Mheshimiwa Kennedy wakati ule. Sawa. Mmejuaje sasa mpaka mmeleta vitu pale? Hiyo imeshapita. Bizai anajua maisha ya vigogo uwaga ya shopping, kazi kama hizi basi hiyo imeshapita. Bizai anajua maisha ya vigogo huwaga ni ya shopping kama hizi, basi kanipa pesa nikanunue nilete, nia ni kukupata wewe. Naomba basi sije kuwa hatari kwenu na kwangu pia. Usijali. Basi walifika mpaka katika nyumba ambayo Bizai anaishi kwa wakati huo. Alimkuta Bizai akiwa peke yake. Nimeambiwa upo na Mwarembo pia, pana shida?
Mwanamke ametoka kurudi nyumbani kule, ila kuna kitu hakipo sawa, lazima sasa ujitokeze kwa Mheshimiwa Ramso ili mambo yawe sawa. Unasemaje? Unadhani ni rahisi kihivyo? Hataki kwenda kuapishwa kwa ajili ya mkewe, haijulikaniki alipotokea usiku matokeo ya uchaguzi alipokuwa ametoka. Anasubiriwa yeye, muda unakwenda. Huenda upendo wenu wa zamani ukamfanya akubali. Tafadhali hebu jitokeze leo na umsi aende akaapishwe. Ni wewe tu na hisi ndiye anaweza kuelewa. Zahini hatari sana. Tunajuaje kama bado ananipenda? Siwezi kufanya hivyo. Maureen alikataa katakata. Wakati huo Kennedy alikuwa na Leila katika apartment wanayokaaga. Hili wazo zuri sana ise. Nasikia mpaka sasa hivi Ramso hajakwenda kuapishwa kwa sababu yako, basi siku ikipita leo hajaapishwa ndo ndipo mimi nitakuwa rais. Ya vita tumeiweza bila hata kutumia nguvu Kennedy. Yeye anaangalia mapenzi bila kujali watu ambao wamempigia kura. Itakuwa ni hasara kwake leo. Walicheka sana Kennedy na Leila, habari zile kwao zilikuwa ni njema sana. Muda ulizidi kwenda ikulu huku Ramso akiwa amekataa kabisa kuapishwa kwa ajili ya kutoonekanika kwa mke wake masiku mengi sana. Hakuwa na raha ya kutangazwa kama rais ikiwa hana furaha moyoni. Ikiwa ni saa moja tu imebaki kikatiba kwamba rais akiwa bado hajaapishwa basi ataondolewa kama rais na badala yake yule aliyekuwa mpinzani wake ndiye atakayetangazwa kama rais. Mheshimiwa Ramso akiwa amekaa juu ya ghorofa hata yeye mwenyewe asijue nini hatima yake, ndipo mara akasikia sauti ya mtu ikimwambia, unapaswa kuapishwa kwa ajili ya watu wanaokuamini wewe kama rais. Unapaswa kuwa shujaa kama ulivyokuwa shujaa wakati unaniaga kwenda masomoni, na ukawa jasiri katika masomo yako mpaka ukahitimu ukiwa mbali na mimi. Mheshimiwa Ramso alishangaa kwa sauti ile aliyokuwa ameisikia na maneno yale. Aligeuka kumtizama mtu huyo na hakuwa mwingine ni yule yule mwanamke ambaye alimpendaga enzi ya ujana wake. Hakuachana naye kwa kupenda bali kwa kutengana naye, muite Maureen. Leo mbele ya macho ya Mr. Ramso anamuona Maureen mbele yake. Yaani kwanza alipigwa na butwa ile moyo ulipiga pa. Wewe Maureen, wewe umefikaje hapa? Ulikuwa wapi? Najua na maswali mengi unataka majibu, lakini kwanza wahi ukaapishwe, wewe ni rais. Tafadhali fanya kile kilichokuwa sawa. Tulitengana mimi na wewe ili uende ukasome, sababu ndicho kilichokuwa sawa kwa wakati ule, na sasa fanya kilicho sawa. Mheshimiwa Ramso hakuwa na la kusema, akamsogelea Maureen akamkumbatia, alijihisi ni kama vile sio yeye labda. Maureen akamshika mkono Mheshimiwa Ramso na kutoka naye nia ampeleke nje kuelekea kuapishwa. Ramso alifurahi hadi kufika nje akamkuta mama yake na Bi Inda. Mheshimiwa Ramso akamwambia mama yake, "Mama, umemwona Maureen huyu hapa amekuja? Anyway ndiye ambaye ulikuwa hujaonana naye. Mimi nishaonana naye. Twende kwanza mwanangu kaapishwe, kisha mengine tutazungumza." Mheshimiwa Ramso alikubali. Zikiwa zimesalia dakika chache muda upite, alifika eneo la tukio na kuapishwa akiwa na msafara wake. Uwanja ulifurika shangwe na vigelegele bila kupoteza muda, zoezi lile likafanyika. Sasa Mheshimiwa Ramso alitangazwa kuwa rais mpya. Bana, patamu hapo. Basi bwana, Kennedy pozi lilimuisha baada ya kusikia shangwe watu wakimshangilia Mr. Ramso kwamba ndiye rais mpya. Alijifanya anajali sana kuhusu wewe. Eti haendi kuapishwa bila wewe mkewe kuwepo, sasa imekuwaje? Ameshatangazwa yeye ndo rais. Kennedy, wacha nijitokeze sasa, utanifungia hapa mpaka lini? Utoke uende wapi? Huwezi kutoka bila mimi kutaka. Kennedy alikuwa amemshika tena Laila na kumtupia kitandani. Kennedy, nimechoka jamani. Siwezi tena, nimechoka. Alilia Laila lakini hakuweza kujinasua. Alitumika kistarehe kwa Kennedy mpaka nguvu zilimwisha. Upande mwingine wa simulizi, basi huku nako Mr. Ramso alikuwa akipewa pongezi na watu walikuwa ni wengi sana. Yeye alichotamani atoke akazungumze kwanza na Maureen, lakini watu sasa ni wengi kutaka kumpa mkono wa pongezi. Wakati huo Maureen alikuwa na Bizai sehemu. Napaswa kuondoka hapa Zai kwa usalama wangu, maana sijui hata itakuwaje. Hakuna kuondoka. Kwa sababu natakiwa kusema ukweli wote, muda umefika sasa. Sio rahisi kivyo Zai. Mimi sawa siogopi hata kuwa hatarini, lakini je, vipi kuhusu mwanangu? Naogopa asije kumuinda. Basi mara akatokea Bi Inda sehemu hiyo akamkuta Bizai pekee. Bizai uliadimika sana. Je, nilikwenda tu kusalimia nyumbani. Ah, sawa, yule Maureen yuko wapi? Hapana, sijamuona tena tokea wakati ule, labda atakuwa kaondoka. Namuona Ramso kabisa hayuko sawa, yani kama vile anamfikiria Maureen. Sasa sikiliza, nisaidie umtafute kama yupo. Haraka niambie. Kiukweli hata kama amesaidia kumshawishi Ramso afike hapa, lakini simtaki kabisa. Mama, kwa nini usingeacha tu wazungumze wakikutana? Hapana, sitaki kabisa. Wewe fanya nilivyokuambia. Kisha Bi Inda kama ameondoka sehemu hiyo. Kwa maana alikuwa pembeni tu akiwa amejificha hapo hapo. Yaani wakati anazungumza aliona Bi Inda kwa mbali, ndipo Maureen akaharaka kama amejificha.
Bizai akamshika mkono Maureen na kwenda naye mahali hapo akiwa ako ndani ya ikulu, nao walikuwa wamefika huko. Mpaka usiku ndipo watu walikuwa wanatakiwa kutawanyika na Mheshimiwa Ramso alikuwa ameingia ikulu kukiwa tayari kuna kitu kwa ajili yake. Kila kitu kwa ajili yake. Kumuona mama yake cha kwanza akamuulizia Maureen. Inasemekana ameondoka, sijui sasa kaelekea wapi. Mama, ungemzuia. Hebu jiheshimu. Wacha mambo yako kusha kwa rais sasa. Tayari una mke wako na yule alikuwa ni hawala wako tu wakati mpo vijana, sasa unamuulizia wa nini? Mama, sio kwa ubaya. Mara alifika Leila na wote wakawa wameshangaa kumuona. Ramso akamsogelea mkewe ambaye alikuwa analia tu. Leila, wewe ulikuwa wapi mke wangu? Ulikuwa wapi? Naomba usinilaumu mume wangu. Nilitekwa mimi. Waliniambia hawataki wewe uwe rais, hawataki uapishwe, sijui ni nani huyo mbaya wako. Kusikia umeapishwa alikasirika sana, ndipo nami nikapata upenyo wa kutoroka kuja hapa ikulu. Mume wangu, jamani, hongera sana kwa kuwa jasiri. Umeapishwa bila kuwepo mimi mkeo, lakini umekuwa jasiri kwa sababu ya watoto wetu. Asante sana. Basi naita mkuu wa usalama, akifika hapa utampa ushirikiano wa kila kitu, hao waliokuteka watapatikana. Kwa sasa hivi unatakiwa kukaa sawa upumzike. Aliongea hayo Mheshimiwa Ramso kisha kaondoka. Leila alikuwa ameshangaa, yani aliona kama mumewe hajamzingatia sana. Mama, niambie nini kimeendelea, mbona kama mume wangu ana hasira na mimi? Kwani kuna ubaya ambao ameambiwa kuhusu mimi? Wala shida naijua. Kwa mara nyingine tena amekutana na Maureen. Ulisema umemmaliza, sasa amekuja na ndiye kamshawishi Ramso mpaka akubali kuapishwa. Mama, inawezekana vipi hiyo? Kwa hiyo wale walinzi walinidanganya au? Yuko wapi huyo Maureen? Zai kaniambia kwamba ameondoka, ila sidhani kabisa kama atakuwa ameenda mbali. Leila alizidi kuchanga. Zai huyu yupo? Ndio yupo, anasema alikuwa aonekanika, alikuwa ameenda kwao. Leila alibaki akiwa ameduaa, yani aliona kila kitu kimeharibika, japo alijua watajenga lakini wameshabomoa. Wakati huo Mr. Ramso alikuwa akiongea na baadhi ya walinzi wake wale wale wa karibu kuwataka wamtafute yule mwanamke, akawa anawaelezea jinsi alivyo. Walinzi hao mmoja kama amemfahamu kwa alimuona wakati akiwa anaingia nyumbani kule walipokuwepo mwanzo. Wakati Mheshimiwa Ramso anazungumza hapo na walinzi hao, mara akamsikia akiitwa kutazama, alikuwa ni Bizai. Hongera sana rais wangu. Nitarajia tunaweza kuzungumza, haujabadilika ungwana wako. Sawa, niambie kwa sasa hivi na nafasi. Kuhusu Maureen. Maureen ipo wapi? Niambie unajua nini kuhusu yeye? Yupo ndani ya hii ikulu. Ukipata wasaa mzuri unaweza kwenda kuzungumza. Wasaa nao sasa hivi, niambie yuko wapi? Bizai alikuwa ameanza kumuelezea Ramso kwa upole, lakini usiende moja kwa moja, wewe sasa hivi ni rais. Unatizamwa sana. Nenda polepole tu, yuko huko. Asante sana Bizai. Basi Mheshimiwa Ramso bila hata kusubiri alikuwa ameanza kwenda huko alipoelekezwa, ambapo ni ndani ya ikulu pale pale. Bizai alibaki akiwa na tabasamu, ndipo Mwarembo akafika. Mama mkubwa Zai, kiukweli naogopa sana, sijui hata itakuwaje. Wacha wakutane, wapenda nao. Nikimwangalia babako naona kabisa furaha yake ni kama yako. Kama nakuona muda sio mrefu unakuja kukumbatiwa na rais kama binti yake. Na furaha kubwa sana mama mkubwa Zai. Lazima jiishe mwanangu. Wakati huo Leila alikuwa ndani na mama mkwe wake Bi Inda. Umesema una mtu wako ambaye umemwambia achunguze, anakupa majibu sasa hivi, mbona hakuambii kitu? Aliuliza Bi Inda kana kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati yake na Leila. Masubiri ndo anachunguza. Huyu chawa wangu namkubali sana kwa kazi zangu, na ndio maana leo nimekushirikisha wewe, subiri kama huyo Maureen yupo basi tutajua tu yuko wapi. Alikuwa ameongea kwa ujasiri Leila huku akiwa anazunguka, moja haikai mbili haisimami. Kweli bwana, mara nilipigiwa simu bibi huyo Leila haraka kama amepokea. Ndio niambie umegundua nini? Oh, baada ya muda Bi Leila alikata simu, Bi Inda akasimama. Vipi, kuna nini? Umeambiwa nini? Hajanipa jibu kabisa, ila kaniambia kwamba alichogundua sasa ni mtandao kutoka kwa Zai kwenda kwa mume wangu kisha Mwarembo. Wanaonekana kuna jambo, ila anaendelea kuchunguza. Mbona kama kuna kitu nahisi hapa? Kitu gani mama? Unajua Mwarembo amefanana na Maureen. Yaani leo nimemuona vizuri Maureen akiwa amependeza, ni kama Mwarembo kabisa. Alafu binti na ujasiri pia ni msomi, muelewa licha ya kwamba alikaa kijijini. Itakuwa karithi kwa nani kama sio kwa babake Ramso? Leila alikuwa ameshtuka kusikia vile, yani moyo ulimuuma sio kawaida. Sasa hapo ndio wanasanuka baada ya kupewa kama muongozo fulani hivi na wameunganisha na kupata kitu. Mama, usiseme kwamba Mwarembo ni mtoto wa mume wangu Ramso, aki nitamchinja hapa hapa mama, yani hapa hapa. Hapana.
Kweli tena mimi ulivyoniambia hiyo ndo nimehisi hivyo. Leila hadi alikuwa amehisi nguvu zinamuisha, akawa amekaa kwanza chini. Mwanangu usikate tamaa, huenda ikawa hivi kufanya jambo. Sasa hivi ni zamu ya Mwarembo, tutume mtu akamuite Mwarembo. Au hapana, tumtume Prince mtoto wako. Au hapana, tumtume Prince mtoto wako. Huyu naonaga anakaaga sana na Mwarembo, amuite hapo na kumbananisha. Hamuiti hapa mama, tunampeleka sehemu ya mbali kabisa. Kama Ramso sasa hivi anahangaika kumtafuta huyo mwanamke, basi sisi wacha turudi na Mwarembo. Ulichokisema huenda ni cha kweli mama. Sawa, fanya haraka. Wapo wapi watoto wangu mama? Wapo na tayari yatokea tunatoka kule nyumbani. Nilimwambia kisha kwamba nakuwa nao sawa, na tulipofika nilimwelekeza ghorofa ya pili ndio sehemu ya familia. Basi Leila akawa ameanza msako wa kutafuta watoto wake, na bahati akawa amewakuta katika chumba chao kipya kimeshaandaliwa kwa ajili ya watoto wa rais. Wote wakamwona mama yao wakafurahi sana. Bilela akawa amemtuma mwanae yule wa mwanae mkubwa akamuite Mwarembo. Mrembo niende mimi maana nyumba hii ni kubwa sana, Prince asije akapotea hajapazoea hapa. Alijibu dada wa kazi yule Taria. Sawa, nenda naye, mkifika mwache akamuite, aende amuite Mwarembo. Taria akawa ametoka sasa na mtoto yule kumfuata Mwarembo. Wakati huo Maureen alikuwa katika chumba ambacho alipanga kuwepo akiwa anajiangalia kwenye kioo. Mara mlango kafunguliwa, alikuwa ni Mheshimiwa Ramso akafika. Leo ni wao wawili ndani ya chumba hicho kimoja. Ramso, Mheshimiwa Ramso, rais wetu, hongera sana. Aliongea Maureen huku machozi yakimtoka, ndipo Ramso akasogea na kumwambia, usinitazame kama rais, nione Ramso yule uliyemdanganya akitoka masomoni atakukuta, ila haikuwa hivyo. Maureen akafumba macho akikumbuka mbali. Mara Ramso akamkumbatia baada ya miaka mingi wamekutana tena. Halikuwa kumbatio la kawaida kwa wawili hao ambao walipendana kwa dhati sana. Lilikuwa ni kumbatio lililobeba hisia kubwa katika nyoyo zao. Hakuna ambaye aliweza kuzuia machozi yasitiririke machoni kwa furaha, machozi ya furaha. Habari za siku Maureen wangu. Miaka mingi imepita ila bado upo mrembo vile vile. Asante za masiku ni nzuri tu. Hongera kwa kuwa rais sasa. Una familia nzuri, mke mzuri pia. Sasa kuhusu hayo kwa sasa. Hapa ni mimi na wewe tu. Nini kilitokea mpaka ukaondoka hapa? Niliambiwa mengi kuhusu wewe. Hebu leo niambie ukweli ulikuwaje? Ni mimba Ramso ndio iliniondoa hapa. Mimba, mimba. Unamaanisha nini Maureen? Mapenzi ya lala salama siku ile ya kuagana nilibaki nikiwa mjamzito. Mheshimiwa Ramso alibaki akiwa ameduaa, yani ni ile hamina alichokuwa anakisema Maureen. Maureen hakubakisha kitu, akamsimulia kila kitu. Mheshimiwa Ramso mwili ukamsisimuka hadi akamkatisha Maureen kuendelea kumsimulia. Unasema mamangu alikupa dawa utoe mimba. Kwa nini ulikubali kunywa Maureen, eh? Kusudi lililopangwa kutokea huwaga linatokea tu hata iweje Ramso. Dawa ile haikutoa mimba. Nilifanikiwa kutoroka na kufika kijijini kwetu, bibi yangu akaniandalia dawa. Dawa ile nashukuru ilinisaidia mimba ikabaki salama na nikajifungua mtoto wa kike. Ramso naye mtoto wa kike ambaye ni damu yako. Nilimtazama siku zote kwa kumbukumbu yako. Niliona ni kama vile uniachia alama ya upendo. Maureen, yuko wapi binti yangu? Mbona haujaja naye? Umemwacha wapi? Yupo karibu nawe tokea siku nyingi sana. Ulimchukua kijijini kama binti baki tu. Ukaja naye na kumsomesha. Upo naye karibu sana. Mheshimiwa Ramso naye picha ikamjia, akamtizama Maureen na kumuuliza, ni Mwarembo? Ndiye yeye mwanao. Yalikuwa kama maajabu. Mwili ulikuwa unanisimka sana. Kuna mambo alikuwa akiyafanya nikawa namfananisha kabisa na wewe na kweli ni binti yangu. Akawa ndiye mwanangu wa kwanza. Naweza kusema pia ndo wa mwisho ni yeye. Sikupata tena mtoto katika maisha yangu. Sikupata mtoto tena, maisha yangu yakawa ni mimi na yeye tu. Asante sana Maureen. Sijui nikupe zawadi gani kwa hili sione kwa kweli. Asante sana Maureen. Nashindwa kujizuia kuonana na binti yangu. Yeye anafahamu kila kitu. Nilimwambia nadhani tungechelewa kukutana ipo siku angekwambia yeye. Mheshimiwa Ramso akamkumbatia Maureen. Yajayo yatakuwa mazuri sana kwako. Nikwambie tu utakuwa mke wangu. Haijalishi tayari nina mke, lakini umekuja muda mwafaka. Muda ambao nahitaji mke wa namna kama yako. Naomba ukubali uwe mke mdogo. Nakupenda sana Ramso, lakini sihitaji kuleta mpasuko katika familia yako. Tuache maisha yaendelee kama mazuri, mfanyie binti yako inatosha, mimi nipo sawa. Hapana, au tayari una mume? Aku, ni vile sitaki kukupa tu wakati mgumu. Watu wengi wanajua nimekuja kwa kuwa umekuwa rais, wachache watakaojua kwamba tulianza tokea zamani. Mbaya zaidi mkeo anajua kila kitu na alijaribu kutaka kuniangamiza. Basi tunashukuru kwa yote kwamba niko mzima. Yote hao mimi siyajui Maureen. Sahau kuhusu mama yangu, mke wangu na nyie mtakuwa familia yangu ya pili. Kwa sasa hivi nahitaji kuonana na Mwarembo. Sawa, wacha nikamlete.
Maureen basi kwa kuibiaibia kama ametoka ni akamlete Mwarembo kwa mara ya kwanza kukutana na Mheshimiwa Ramso kama baba yake. Huku Mheshimiwa Ramso akibaki na furaha ambayo iliwezekana alifurahi kupita kiasi. My daughter, my only princess. Mwarembo, come on my daughter. Ilikuwa ni shangwe akijisemea, hakika habari zile zilimjazia furaha siku ile. Muda ulikwenda ndipo mara aliingia Maureen chumba kile alipokuwa amemwacha Mheshimiwa Ramso akiwa na hema. Mwarembo haonekani. Mwanangu hayupo Ramso. Unazungumza nini? Mbona shinda kuzungumza, wacha angue kilio. Alifika Bizai kwani alikuwa nyuma akimfuata Maureen. Tafadhali kuwa mpole Maureen. Hapa bila kupepesa macho na mshakia mama au Leila. Mheshimiwa Ramso alizidi kushangaa. Mnaongelea nini mjua hata sielewi. Mheshimiwa Mwarembo kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Impossible. Alichanganyikiwa Mheshimiwa Ramso akatoka haraka sana huku Maureen akiwa analia tu, furaha yake imeyeyuka tena. Mheshimiwa aliita kikosi cha ulinzi chote pale Ikulu kuuliza kama kuna mtu ametoka pale. Walinzi wakasema hawajaona zaidi ya watu waliokuwa wakishangilia rais mpya. Mheshimiwa likamjia wazo kwenda kutazama katika CCTV kamera. Kweli chumba hicho huwaga ni rais peke yake ndiye anaweza kuweka password na kuzama ndani. Na kutazama, alipata kujua password kutoka kwa rais mstaafu ambaye alihamia ikulu ndogo, sasa akamwachia rais ikulu mpya kubwa. Alianza kuangalia sasa eneo la nje, ndani, kila sehemu. Kweli akamuona Mwarembo akiwa anafurahi huku akiwaimbia ule muda wa shangwe. Polepole alikwenda mpaka watu wakawa wametawanyika na Mwarembo akawa anazungumza na Bizai. Punde akamwona yule msichana wa kazi Taria akiwa na kijana wake Prince, wakamuita Mwarembo. Mara ghafla umeme katika sehemu hiyo. Mlinzi wa Mheshimiwa Rais haraka sana kama kwenda kumshika Mheshimiwa Rais. Unapaswa kuondoka hapa mheshimiwa wangu. Umeme hauwezi kukatika hapa. Hali nina kazi hapa. Sijajua utaratibu wa hapa mheshimiwa, ila unapaswa kutoka hapa wakati uchunguzi unaendelea kufanyika. Lakini ninachokifanya ni muhimu sana Eliud. Siwezi hakikisha umeme unawaka. Nataka kuendelea. Wewe ni mheshimiwa rais, siwezi jua, huenda ni njama za mpinzani wako, kuna kitu kibaya nataka kuja kufanya. Hebu naomba twende ndani ukapumzike huku uchunguzi unaendelea. Mheshimiwa Ramso ilimuia vigumu sana, lakini mara umeme ukarudi. Mheshimiwa Ramso akamtaka yule mtu wa CCTV kamera aje kuweka sawa, anataka kuendelea kuangalia, lakini akashtuka mtu yule. Mbona kila kitu hakuna kinachoonekanika, ni wazi ni tatizo la umeme limeleta shida na paswa kukagua nione. Mheshimiwa Ramso pozi lilimwisha kila akijaribu kutafuta, hakuna kitu, waya wa mawasiliano haukuonekanika tena ghafla. Ndipo Eliud akawa ametoka akiwa na Mheshimiwa Rais sasa kumpeleka ndani akapumzike. Lakini vyema ungenishirikisha mheshimiwa, mimi ni mtu wako wa karibu sana. Sio kwa sasa Eliud, tafadhali niache kwanza. Alijibu Mheshimiwa Ramso na kumpaka akapelekwa eneo la ndani kupumzika kwanza. Mkewe Bi Leila alimfuata. Sikuelewi mume wangu, ni kwamba umekuwa rais ndo umechanganyikiwa ama? Mbona zunguka zunguka tu? Ndio maana nilikukataza kabisa ile swala, ona sasa umeshachanganyikiwa. Niambie pana shida gani? Sio kwa sasa hivi Leila. Ninachokitaka sasa hivi niache kwanza. Na mambo mengi sana sasa. Mwarembo amepotea na hajulikani alipo. Mwarembo ndo unachanganyikiwa kiasi hicho. Kwa nini nani hasa kwetu? Wakati utafika utajua, ila sio kwa sasa. Niachie, nahitaji kuzungumza na mkuu wa jeshi la polisi. Leila ikabidi atoke nje na kumwacha Mheshimiwa Ramso kama alivyotaka. Basi Leila alivyotoka tu akawa amevutwa na Eliud katika chumba cha pili tu. Eliud, nini sasa? Unataka saa ngapi? Sasa hivi tumalizane au? Kazi umenipa, nimeenda kuchomoa waya, nimeuficha kabisa wakati umezima umeme. Unajua jinsi gani nimekusaidia kama ulivyotaka. Eliud, utambua mimi ni mke wa rais, huwezi kabisa kunipelekesha hivyo. Na mimi ni mlinzi wa rais, cheo changu kimepanda, basi wacha nikaunganishe nilipochomoa rais akaone alichotaka kukiona. Basi tunafanya, ila hakikisha hauchelewi, maana hatuna maandalizi tusije tukakutwa hapa. Basi walizima taa Leila mke wa rais na mlinzi wa rais Eliud wakaingia katika ulimwengu wa mapenzi, ndio alikuwa makubaliano yao. Asa usiku wa manane binti Mwarembo anakuja kuamka na kujikuta yupo katika gari tena kawekwa kwenye buti. Amefungwa mikono na mdomo, ndipo alipokumbuka ilivyokuwa. Aliitwa na mtoto yule Prince ambaye alimzoea sana na vile anajua ni mdogo wake. Twende ndani, naitwa. Mwarembo akajua sawa. Sasa wakati yupo na Prince wanaingia ndani, mara mtoto yule akaitwa na dada wa kazi Talia. Mwarembo, wewe unaitwa na Madam Leila, huyu Prince anaenda kula kwanza. Madam ipo gorofa ya juu hapo, tumia lift kupanda. Mwarembo ndilo kosa lilikuwa amelifanya, kaingia katika lift na kufika huko anakutana na Madam Leila. Kabla hajazungumza kitu, binti alishtukia kuna watu kutokea nyuma yake kumziba pua, mdomo, pale pale binti akapoteza fahamu zake. Sasa ndo anazinduka na kujikuta mazingira kama hayo. Mwarembo alianza kufurukuta kwa miguu japo alikuwa amefungwa na Ahmad akafanikiwa kufungua buti lile. Alijua fika hayupo sehemu salama.
Aliona ni heri ajitoe muhanga kuliko kusubiri kwenda huko anakopelekwa. Mwarembo aliinuka na kuruka akadondokea barabarani huko. Maumivu aliyopata sio ya kawaida. Alijikuta akiwa na bilingita na kudondokea katika korongo lililokuwa liko pembeni ya barabara, akapoteza fahamu tena. Juhudi za kumpata Mwarembo hazikuwa za matumaini kabisa kati ya Mheshimiwa Rais na Maureen. Mheshimiwa aliamua kujitoa muhanga na kutangazia umma kuwa anamtafuta binti yake. Hapo ilikuwa ni kama wiki sasa imepita. Natangaza kwenu wananchi wote, binti yangu anaitwa Mwarembo amepotea, hivyo yeyote yule atakayemuona kuna zawadi yake. Ni binti kutoka kwa mke wangu mkubwa, hivyo na watangazia wananchi wangu mjue nimepotea na mtoto wangu. Tangazo lile wengi waliliona katika vyombo vya habari na kila mmoja alipokea kwa namna yake. Maureen alikuwa si wa kula wala kunywa, ni ndani ya wiki moja tu alikuwa amezofika kabisa. Jioni ya siku hiyo mwanamama Bi Inda alikuwa pamoja na kijana wake huyo Mheshimiwa Ramso pamoja na Laila. Umeamua kutangazia umma kwamba una mtoto wa kike, kwa nini? Umewaza kwamba mkeo atajifikiriaje? Kwani ingebaki kuwa kimya tu, kuna shida gani? Mama, sio rahisi ujibu maumivu unayoyasikia sasa kutambua kama binti yangu na ikapotea. Nimezungumza, naamini huenda ikawa ni suluhu. Sawa, Maureen alikuwa mwanamke wako, lakini tambua hadhi yako ya sasa. Kwa nini mbona kama haujitambui? Ndo shida ya kutaka marais vijana ndo hii sasa. Mama, majukumu yangu nayafanya vyema, nadhani mpaka sasa hivi kila kitu kipo sawa. Familia yangu na nafasi yake na kazi pia na nafasi yake. Kwa familia hii Ramso, huyo Maureen kijakazi na huyo binti ama hivi umekuwaje wewe? Mama, usijihusishe chochote kuhusu Maureen, maana ulimchukia tokea zamani na kama haitoshi ukataka kuitoa hadi mimba, lakini shangaa haijawezekana, ujiulizi. Da kusimulia kila kitu eh. Kwa hiyo umechagua kunichukia, si ndio? Sikuchukii mama, sikuchukii mama, nachoomba niache nifanye kile ninachotaka. Usinishauri. Sawa, lakini tambua umemzalisha sana mke wako, hujamfikiria hata mkeo. Leila kama ameinuka akiwa analia na kuondoka sehemu yake akaelekea chumbani kwake. Mheshimiwa Ramso akagundua huenda kweli mkeo anajisikia vibaya, ikabidi haraka inuke na kuelekea chumbani huko. Najua unajisikia vibaya. Ya lazima binadamu yoyote akifanyiwa haya ajisikie vibaya. Haujatumia nguvu kumtafuta aliyefanya hayo yote kama jinsi unavyotumia nguvu kumtafuta Mwarembo kisa ni binti yako. Sawa, na sasa umewatangazia watu wote wajue kwamba unaye binti. Hongera sana kwa kuwa baba wa binti. Sawa, wamejua nina binti lakini hawajajua mama yake ni yupi, kwa hiyo we pia ni mama. Sidhani kabisa kama ninakosa kwa sababu mtoto huyu sikumpata ndani ya ndoa. Kusema kwamba nilikusaliti bali ni mwanangu wa kwanza kabla sijakuwa wewe, hivyo sidhani kabisa kama napaswa kujielezea sana kwako. Sawa, kwa hiyo unamfanya awe mke wako tena eti? Sawa, kwa hiyo unamfanya awe mke wako eti? Naomba kama jibu ni ndio, nipe talaka yangu, nitaondoka hapa mimi na watoto wangu. Siwezi kabisa kuwa na mke mwenzangu tena mwanamke kama yule, siwezi mimi. Hapana, sisema kwamba atakuwa mke wangu, lakini anastahili pia kuishi maisha mazuri. Ila sio hapa Ikulu. Anakubana nini Leila? Ikulu ni kubwa, hata waishi watu 2000 hakuna atakayembana mwenzake. Ataishi hapa Ikulu sehemu yake tu, kama vile nitakavyoishi na watu wengine ambao nitawasaidia. Utaweza kukubali ili au hautaki? Akae mbali na wewe, mwambie kabisa asijaribu kujifananisha na mimi, akae mbali. Mheshimiwa Ramso alikosa cha kujibu, basi bibi Leila akapanda zake kitandani mapema kutafuta usingizi. Basi siku iliyofuata majira ya asubuhi tu kundi la watu walifika Ikulu wakidai kwamba wamemleta Mwarembo, hivyo wapate zawadi yao. Kwa kuwa mheshimiwa alitangaza, basi walinzi hawakuwa na hiana, walimkaribisha kuingia ndani na huko la kuketi wageni. Bizai naye akamwona Mwarembo akamfuata na kumlaki. Mwarembo binti yetu jasiri, ulikuwa wapi? Furaha babako. Ni wasamaria wema mama. Huwezi kuchukiwa na kila mtu, nashukuru wapo hao walionipenda. Waliposikia tangazo tu wakanileta, maana sikujua hata nilikuwa wapi. Mara kama ametokea nje Bi Inda, mama wa rais, akashangaa imekuwaje Mwarembo amerudi. Mjukuu wangu jamani, ulikuwa wapi? Oh jamani, tushukuru kwa yote. Bi Inda akaenda kumkumbatia Mwarembo ila kinafiki tu. Baadhi ya vijakazi wakasogea kumpokea Mwarembo. Ndipo binti akawaambia, dada zangu wapendwa, naomba muandae chai nzuri kwa ajili ya wageni wangu hapa niliokuja nao. Kama ulivyoagiza binti wa rais. Wehe, basi wote wakatoka kwenda kuandaa, yaani wanamtii sasa Mwarembo. Wakati huo taarifa ilimfikia mlinzi wa rais Eliud, huyo pekee ndiye ana namna ya kuweza kumgongea mheshimiwa rais na kumpa habari. Basi alifanya hivyo na kutoa taarifa kwamba Mwarembo amerudi. Wehe, mheshimiwa nusu atoke akiwa na nguo za kulalia, ndipo Eliud akamwahi.
Hapana mheshimiwa, kuna watu waliomleta huko nje, ni vyema ukaoga na ukakaa sawa. Sawa sawa, asante. Basi ikabidi mheshimiwa afanye hivyo. Huku wakati mheshimiwa kanajiweka sawa, akatoka Leila huko nje. Kufika wakamkuta Maureen naye akiwa amemkumbatia binti yake, naye taarifa ilikuwa imeshamfikia. Leila akawatazama kwa hasira, ndipo Bi Inda akamsogelea na kumwambia, usioneshe chuki, onesha upendo hata mumeo akitoka ajue kama unampenda binti yake, itakupa faida wewe. Basi kweli Leila naye akasogea kwa Mwarembo. Ah, binti yetu mpendwa, karibu sana na pole kwa kilichokutokea. Hata mimi mama yako kilinitokea pia siku mume wangu anatangaza kuwa rais. Ghafla tu tulitekwa, wote tulikuwa tumekaa mahali pamoja, nikajikuta kwa watekaji. Kwa hiyo naelewa huyo adui bado wanatuzunguka tu, na huenda alijua wewe ni binti wa rais. Lakajaribu kumfanya Mwalembo asiamini kama yeye ndiye alikuwa amemfanyia ubaya, bali ajue walitekwa tu siku ile. Basi akamkumbatia na kweli punde mheshimiwa rais akatoka. Leila akamwona mume wake mpaka machozi yalimtoka. Maadui wanatuzunguka mwanangu, na hisi ni hao hao walioniteka mimi ndo amekuteka na wewe. Lazima tuwe na walinzi sisi kama familia. Oh binti yetu jamani. Basi mke wangu kubwa, binti yetu amerudi akiwa salama. Swala la ulinzi kweli litakuwa mapema kama sio sasa hivi. Basi mke wangu kubwa, binti yetu amerudi akiwa salama. Swala la ulinzi kwenu litakuwa mapema kama sio sasa hivi. Basi asante mume wangu. Tizama watu wakarimu wamemleta binti yetu, tuwape zawadi gani? Asante kwa kujali mke wangu. Nadhani kwa sasa hivi wapatie pesa kisha na itafuta ziara kufika kwa wanapoishi na kuona nini nifanye. Basi kila mmoja pale akaonekanika kufurahia, japo furaha ile ilikuwa sio wote inatoka moyoni. Wageni wale walikunywa chai nzuri pale ikulu kwao, ilikuwa ni furaha sana kunywa chai pamoja na rais. Kumaliza walikabidhiwa pesa na hao na hawakukawia, wakaeleza changamoto yao kubwa ilikuwa ni maji hakuna. Hayo kweli nitatimiza kupitia mbunge wa eneo lenu. Mmoja kati ya watu wale akasema, mbunge wetu basi tunataka awe Mwarembo, awe msemaji wetu. Ana hekima sana, upendo. Kwa wiki tuliokaa naye kijijini tumependezwa sana na yeye. Hilo ni kweli na halina shaka, ila Mwalembo kwa sasa hivi anakwenda masomoni, nadhani akirudi ombi lenu nitalitimiza, lakini usijali, hata sasa hivi mtapata hitaji lenu. Wote hawakuwa na iana, kwao ilikuwa ni furaha tu. Basi baada ya pale Mheshimiwa Ramsa akawa ameelekea katika majukumu yake, lakini alimwachia maagizo Leila kuzungumza na Mwarembo wajue nini kilitokea. Basi bwana Maureen pia alikuwa amesogea eneo alilokuwa ameketi Leila na Mwarembo asikie kinachoendelea, ndipo Leila akamwambia, hadi mazungumzo kati ya mke wa rais na binti wa rais. Sijui ningependa nikusaidie nini? Hapana, samahani sana Leila. No, sema Madam Leila au Mrs. Ramso. Mwarembo utazungumza naye baadaye, ila huna haja na wewe kuja kukaa hapa. Ni kweli, ni sawa, nimeelewa. Maureen akamtazama binti yake na kumtaka awe mpole, asizungumze chochote kile, maana ni kama alitaka kusema kitu. Kisha Maureen akaondoka zake. Usijali binti yangu Mwarembo, mimi nilishuhudia utekaji ule, lakini ghafla nami nikapoteza fahamu. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Ramso mwambie kwamba ni watu tu wabaya ndio waliokuwa wamekuteka, walikuvamia na huenda wabaya tunaishi nao hapa hapa. Mwarembo alibaki kimya tu akitafakari yale ambayo Leila alikuwa anamwambia. Basi bwana, baada ya mazungumzo Leila karudi eneo la ndani, simu yake ilikuwa inaita. Ni Kennedy ndiye anampigia simu. Halo. Mbona sasa hivi unapiga simu tu ovyo ovyo bila hata kuuliza nipo na nani? Unanipangia mimi namna ya kupigia simu au? Eti utaratibu. Wewe ni wa kufuata maelezo yangu tu. Una anayotimia yote ni ya uongo tu. Kwa sasa hivi niache kwanza. Ulionifanyia kunifungia wiki, unadhani kwamba nimesahau? Hanini ulipata? Unanijibu hivyo mimi? Unajikuta mke wa rais, si ndio? Asa utakuja kwangu kwa lazima na kwenda kumwambia Lamso kila kitu kwa umezana mimi, uone kama hajakuacha mchana kweupe akaenda kumwoa mama wa binti yake. Unabisha? Please Kennedy, usifike huko. Haya, njoo haraka sasa hivi. Leila alikata simu akiwa na hasira sio kawaida. Nitakuwa mtumwa kwa mtu ambaye mipango yake haitimii siku zote. Nimekuwa kama malikia hapa Ikulu, hawezi kabisa kunitoa bana. Leila pale pale alishika simu yake, kuna mtu wake aliwasiliana naye. Niandalie sumu kali sana, sumu ambayo unajua kabisa mtu akila hatoboi. Napita hapo getini, utanipa, itafute sasa hivi na kupa dakika 10 tu. Kisha Leila alikata simu. Utanisamehe Kennedy, ili kutunza hii siri lazima nikutoe, huna unachofanikisha, huna zaidi ya kunifanya mtumwa tu. Aliongea mrembo huyo huku akiwa anaumia sio kawaida. Bwana we. Haya. Mwisho wa ubaya ni aibu. Haya, ngoja tuone wanavyoanza kutafunana wenyewe kwa wenyewe.
Tuishie hapo msikilizaji katika sehemu hii hapa ya tatu ya Binti wa Rais. Katika sehemu inayofuata tutakuwa na mwendelezo wa simulizi yetu Binti wa Rais. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Huku unaweza kuipata mpaka mwisho sehemu ya 6 ya simulizi yetu Binti wa Rais. Mpaka sehemu ijayo, bye bye. Na kukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 4 ya simulizi Binti wa Rais. Katika sehemu ya 3 tulikuwa tumeishia pale ambapo Bilela akiwa Ikulu ndo siku ya kwanza ameingia, Kennedy akampigia simu. Hello. Mbona sasa hivi unapiga simu tu hovyo bila hata kuuliza nipo na nani? Je, unajipangia mimi namna ya kupigia simu sio? Eti utaratibu. Wewe ni wa kufuata maelekezo yangu tu. Huna yanayotimia yote ni uongo tu, kwa sasa hivi niache kwanza. Ulionifanyia kunifungia wiki nzima ndani. Unasema kama nimesahau? Hanini ulipata? Unanijibu mimi hivyo? Unajikuta mke wa rais, si ndio? Sasa utakuja kwangu kwa lazima na kwenda kumwambia Lamso kila kitu kuwa umezaa mimi, uone kama hajakuacha mchana kweupe akaenda kumwona mama wa binti yake. Unabisha? Please Kennedy, usifike huko. Haya, njoo haraka sasa hivi. Leila alikata simu akiwa na hasira sio kawaida. Je, nitakuwa mtumwa kwa mtu ambaye mipango yake haitimii siku zote? Nimekuwa kama malkia hapa Ikulu, hawezi kunitoa. Leila pale pale alikuwa ameshika simu na kuna mtu alikuwa anawasiliana naye. Niandalie sumu kali ambayo unajua kabisa mtu akila hatoboi. Napita hapo getini unipe, itafute sasa hivi nakupa dakika 10. Kisha Leila akakata simu. Utanisamehe Kennedy, ila kutunza siri ni lazima nikutoe. Huna unachokifanikisha, huna zaidi ya kunifanya tu mtumwa. Aliongea mlembo huyo akiwa na umia sio kawaida. Ilikuwaje? Tuko ndani ya sehemu ya 5, msikilizaji utapata kujua kwa uzuri sana. Mamu Mahudi ndo mtunzi, Owen Director ndo msimuliaji, YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tuendelee na sehemu ya 4 msikilizaji, kuelekea sehemu ya 6 ambayo ndio mwisho wa simulizi yetu. Mambo yaliendelea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Ramso akiwa ofisini kwake ndipo alifika Bwana Abasi ambaye ni baba mzazi wa Mr. Kennedy. Hongera sana kwa kutoa urais mheshimiwa kijana wetu. Asante sana mzee wangu. Dhumuni letu ilikuwa ni moja tu, kazi iendelee. Ni kweli, na ila nilidhani Kennedy ndiye angekuwa makamu wako wa rais, ila haijawa hivyo. Hapana, makamu wako wa rais ni huyo mliyemuona leo Mr. Bashiru. Ndiye niliyekuwa naye tokea zamani na najua utendaji kazi wake. Kennedy sijawahi kuona katika ladha yote ile ya uongozi kusema ana uzoefu zaidi. Nikaja tu kumuona anagombea urais. Yaani kwa sababu rais mstaafu alikuwa anataka urais wapewe vijana, naye Kennedy alikuwa ni mtumishi pale ofisini kwangu. Nikiwa makamu wa rais nilitegemea kijana wangu ndiye atarithi mahali pangu kama wewe ulivyo kaimu kwa baba yako. Yaani kweli, lakini uongozi sasa ni mwingine, na katika uongozi wangu mimi swala la kurithi kwa kizazi na kizazi kwangu hiyo haipo. Mtu anapostaafu sehemu fulani au kupata udhuru, basi atakaye mwingine atakayekuwa na vigezo na sio kurithi. Lakini kumbuka hata wewe ulirithi sehemu ya babako na ndio maana ukafika hapo ulipo. Wewe umemaliza madaraka yako Bwana Abasi. Nikutakia siku njema, unaweza tu kwenda ukane na majukumu yako mengine. Bwana Abasi akatoka ofisini huku akiwa anajisemea, sisi ndo wakongwe, ngoja utaona sasa itakuwaje. Mimi nitadili kwanza na Bashiru. Mimi nitadili kwanza na Bashiru aliyemteua kwa makamu wake wa rais. Basi bwana, siku Leila alikwenda kukutana na Kennedy na kumkuta akiwa ameshafika kama kawaida. Leila alifikia jikoni kwenda kuandaa juisi kwa ajili yao ambayo ndani yake alikuwa ameweka sumu ambayo alikuwa amekuja nayo. Umekuwa mke wa rais, madai yako eti? Usijisahau Leila, tumefeli, tunapaswa kuinuka upya na sio ujiachie pale Ikulu, sio matarajio yetu hayo. Ni kweli, lakini inaumiza kuona kila wakati sisi ndo tunafeli. Kwa nini? Kwa hiyo umechoka. Nimekuita nikwambie kwamba babangu hajafurahi kuona sija kaimu nafasi yake ya makamu wa rais na anakwenda kuzungumza na Lamso macho kwa macho. Mtaonekanika mna tamaa za waziwazi kabisa. Wewe ulikuwa mpinzani wake. Sio rahisi akuweke kama makamu wake. Sasa ngoja tuone, tumpe muda kwanza anogewe na urais, maana eti sasa hivi hakuna mstaafu. Endapo wananchi watampenda basi wataendelea tu kumchagua tena na tena mpaka mwisho wake. Sina la kusema Kennedy, njia zote tumefanya sasa basi langu tusubiri tu kama ulivyosema. Nahitaji kuishi na wewe, familia yangu na watoto wangu. Ila sio kwa sasa hivi Kennedy. Sitaki kuwa mbali na Lamso kwa faida yetu.
Walikuwa wanazungumza hayo huku wakinywa vinywaji vile, na ndo mara ghafla Kennedy alikuwa ameanza kuhisi maumivu ya tumbo. Leila alisimama huku akiwa anaonekana kabisa kuwa na wasiwasi. Nisamehe sana Kennedy, nahitaji sasa kuendelea na maisha yangu kwa amani pasina kupelekeshwa na wewe. Unamaanisha ni Leila umeniwekea sumu? Leila, umepanga kuniangamiza kisa mumeo rais? Mbona haujajali watoto wetu, unaangamiza baba watoto wako kweli Leila? Hakuna ambacho watapungukiwa watoto wangu, mpaka sasa hivi wanaishi vizuri tu kwa amani na itabaki kuwa siri daima. Kennedy alikuwa na hali mbaya, ndipo Leila akaamua kummaliza kabisa kwa kumziba na mto puani, na taratibu Kennedy alitulia tuli. Leila kabaki akiwa na hema kwa nguvu, ndipo taratibu akachukua mkoba wake na kuondoka hapo haraka sana. Lakini kumbe siku hiyo kuna mtu bwana alikuwa anamfuatilia Kennedy. Ilikuwa hivi, masaa matatu nyuma Mr. Kennedy alikuwa yuko nyumbani kwake akizungumza na simu na Leila, kumbe mkewe Nelly alikuwa anamsikiliza. Nilisikia alikuwa ameamua liwalo na liwe, lakini atamfuatilia mume wake nia ajue mwanamke ni nani. Basi Kennedy alipokuwa ametoka bila kujua, Nelly alikuwa yuko nyuma ya gari lake kwa msaada wa mlinzi wa Kennedy. Ndiye alikuwa amemsaidia Nelly kufika kwenye gari hilo pasina Kennedy kujua. Kennedy alikuwa amefika mpaka katika sehemu hiyo anayokutanaga na Leila na kuingia ndani pasina kujua kuwa mke wake yupo kwenye gari hilo hilo. Nelly alitulia katika gari hilo kwanza. Sasa wakati akiwa anataka kushuka, mara geti likafunguliwa. Akashuhudia gari la pili lilikuwa linafika na hakushuka mwingine isipokuwa Leila, mke wa Mheshimiwa Rais. Mara jua anatembea na mume wake, lakini akaona atulie kwanza ajue yanayoendelea. Baada ya Leila kuingia ndani, ndipo aliteremka Nelly taratibu, naye akawa ameingia ndani huku akiwa na silaha kujihami kama kuna shida itamtokea. Nelly alifika mpaka katika mlango wa kuingilia ndani ya apartment hiyo, ndipo akawa ameishia hapo, lakini akapata wazo, akazunguka upande wa nyuma na kweli akatokea dirishani, na hapo pakamfanya kusikia kila kilichokuwa kinaendelea. Lilikuwa ameondoka, lakini pasina kujua kumbe tayari Nelly mke wa Mr. Kennedy alikuwa ameshasikia kila kinachoendelea. Nelly ndipo alikuwa ameingia ndani kule baada ya Leila kutoka na kukuta Kennedy ameshapoteza maisha. Povu lilikuwa limemgandia mdomoni kwa yale aliyokuwa amesikia, hakuwa na hamu, moyo ulikuwa ni ganzi mwanamama huyo. Alichukua simu yake na kumpigia mlinzi wa Mr. Kennedy, akampa taarifa zile na kumtaka haraka sana afike pale wapange namna ya kuweza kusambaza habari itakuwaje. Mheshimiwa Ramso alifika nyumbani ambapo alikuwa anahitaji kujiandaa siku hiyo, alikuwa anatakiwa kuanza ziara. Alipokelewa na binti yake Mwarembo ambaye alikuwa ameandaa chakula na kumkaribisha baba yake. Mheshimiwa alipoonja chakula kile, ladha aliyoipata ni kama zamani ambapo Maureen alikuwa akiwapikia wakati akiwa dada wa kazi. Chakula kizuri sana mwanangu. Niambie nani kakufundisha kupika? Ni mama, kasema nikuandalia leo. Baba, kwa sababu nahitaji utulivu na amani pia, kwa hiyo utulivu unaanzia na kula chakula unachokipenda. Asante mwanangu kwa kujali, lakini je, jambo lako la shule limefikia wapi? Hakuna uzito sana baba kusema kwamba nakwenda shule, nilizoea kuwa hapa, lakini kuna jinsi ninahitajika kwenda kumaliza masomo yangu. Yes, kila kitu kitakuwa sawa ukitoka huko. Na iwe hivyo baba. Kubwa mamangu naamini yupo mikono salama kwa rais ambaye ni wewe. Kuwa na amani binti yangu. Basi walikuwa wakicheka wenyewe, sasa kwao ilikuwa ni furaha tu ndio imetawala. Punde alifika Leila akiwa anaweseka, yani hayupo sawa kabisa. Na moja kwa moja akapitiliza kwenda chumbani. Wote walibaki wamedua tu wasijue cha kufanya. Mheshimiwa Ramson ndipo akamwambia binti yake, masomo mema mwanangu, kazingatia hilo. Kisha aliinuka na kumfuata mke wake huyo kujua shida ni nini. Leila, una shida gani? Nadhani najua fika mumeo kwa sasa hivi nina vitu vingi sana navipanga. Naunda serikali imara, hivyo niko busy, sitaki na wewe unichanganye, kama kuna shida niambie. Hapana mume wangu, hapana, nipo sawa kabisa. Mheshimiwa hakutaka kuuliza mara mbili mbili, basi akawa amejiandaa kwa ajili ya safari. Mara alipigiwa simu na makamu wake wa rais Mheshimiwa Bashiru. Ndio Bashiru. What? Kennedy, nini shida? Leila kama sema wakati huo, lakini ghafla kadondoka na ndipo mheshimiwa akawa amekata simu kwanza. Leila, upo sawa? Nisikie kizunguzungu mume wangu, vipi kuna nini? Tafadhali tulia. Ni habari mbaya, siwezi kuendelea na ratiba zangu tena. Aliyekuwa mpinzani wangu Kennedy amepoteza maisha. Kanipigia simu Mheshimiwa Bashiru ndo anafuatilia kujua imekuwaje. Leila alikuwa amekosa la kusema, lakini jasho lilikuwa likimtoka ndani kwa ndani katika mwili wake. Basi bwana. Mr. Abbas, baba mzazi wa Mr. Kennedy, hakupokea taarifa zile kwa kawaida, bali alihisi kuna watu wamemfanyia jambo lile mtoto wake. Siku ya kumpumzisha Mr. Kennedy ndipo Mheshimiwa Rais alifika nyumbani kwa Mr. Kennedy kwa heshima kuongoza watu wote pale katika shughuli ile. Mr. Abbas alimfuata Mheshimiwa Ramson na kumwambia, nimeumia sana, maumivu yangu hayaelezeki. Hebu naomba kama rais fanya uchunguzi kwa hili, sio kawaida kushinda ushindwe wewe alafu Kennedy auawe.
Sio kawaida, narudia tena, sio kawaida. Damu itamwagika, amani itatoka nchi, nakwambia. Mzee wangu haupaswi kunitisha au nataka kuona nitafanyaje? Unatishia amani ya nchi kisa kijana wako ameuawa hali ya kwamba aligombea. Angalia hasira zako usije kuwa za hasara. Serikali itafanya kazi yake vile ipasavyo kufanya. Kisha Mheshimiwa Ramso akawa ameingia ndani mahala alipo mke wake Kennedy Bineli kwa ajili ya kumpa pole kama mfiwa. Asante rais wangu kwa kufika hapa, lakini unipaswa kuwa na mkeo, mbona mambo naye? Mheshimiwa Ramso akakumbuka kwamba Leila alikuwa amekataa kata kata kufika nyumbani hapo akidai kwamba anaumwa. Ni dharura tu zimeweza kufanya ashindwe kufika, lakini anakupa pole nyingi sana. Eza mbali hazitoshi, nenda kamwambie aje aniliwaze, kwake ni furaha, kwangu ni maumivu. Au useme hivyo shemeji, mitihani tu, ila tuko pamoja. Basi Mheshimiwa Ramso alipita na kwa watu wengi wakiwemo mama mlezi wa Kennedy, ndugu, na kisha ndipo akaondoka. Alikuwepo mwanamama Morini. Kwa kuwa alikaa nyumbani kwa Kennedy hivyo alizoeana na familia hiyo, hakuacha kufika. Watu walipopungua naye akamsogelea Bineli. Madam, pole sana kwa yote. Asante sana Morini, asante. Asante. Nategemea uwepo wako hapa, usiondoke tena. Ni sawa, nitakuja, ila binti yangu anasafiri, naenda kumwaga na kumwambia baraka, kisha nitakuja hapa kukuliwaza. Asante sana Morini. Sijui kama kwa nini uliondoka hapa. Nikasikia upo kwa Mheshimiwa Rais unafanya kazi uko sawa, ila naomba tuje usiache. Sawa madam. Morini naye ndo akatoka nyumbani hapo. Mheshimiwa Ramso akiwa kwenye gari ndipo mlinzi wake mkuu Eliud akamuuliza, Mheshimiwa, nimesikia tetesi watu wanaulizia mbona haupo pamoja na mkeo, ilibidi muwe wote. Hakuwa upande wangu tokea wakati wa kampeni. Hajapendezwa na hili najua. Kwa hiyo itakuwaje? Nahitaji utulivu zaidi kuliko kitu chochote kile Eliud. Nitafunga ndoa nyingine tena kwa ajili ya wananchi wangu pale watakapomhitaji. Mheshimiwa, namaanisha unamuoa Maureen? Ndio Eliud. Ndio Eliud, haitakuwa ndoa matangazo watu wengi kujua, hapana. Ni sisi tu. Siwezi kumlazimisha Leila kitu asichokitaka. Angalia hata leo tu kuja katika jambo kama hili amekataa. Visa kibao, nini maana yake? Basi. Sawa mheshimiwa, ni kweli na sio kuchanganywa akili. Basi siku hiyo baada ya Mr. Basi kumpumzisha kijana wake katika makazi yake, alikutana na kundi la watu mbalimbali, wengi vijana. Nampa muda mchache tu Lamso, asiponipa majibu ya kueleweka juu ya kifo cha kijana wangu, I say, nataka vita ianze, machafuko, yani hakikisheni hakuna amani. Watu wauawe, wachinjieni mbali, nataka mtajwe hadi nje ya nchi kama kundi baya sana chafu. Utawala Mheshimiwa Ramso hapo utatoka madarakani kinguvu, na mimi nilikuwa makamu wa rais nitarithi. Nataka dunia ijue kuwa nimeuliwa kijana wangu kipenzi sana. Kupooza maumivu yangu ni kumwaga damu kisha niwe rais. Aliongea kwa hasira Mr. Basi, huku vijana hao wakiwa wanaitikia tu. Kweli usiku wa siku hiyo binti Mwarembo ndipo aliposafiri akiwa na mlinzi wake wa kike ambaye alichaguliwa kumsindikiza na kuwa naye wakati wote wa masomo. Mwarembo aliagana na mama yake huku kila mmoja akilia kwa hisia na hakukuwa na kizuizi. Mwarembo alisafiri rasmi kwenda masomoni. Muda ukiwa umekwenda, Bineli akiwa chumbani kwake, cha ajabu hakuwa mtu mwenye maumivu sana ya kumpoteza mumewe. Hii ni kutokana na maisha ya ndoa aliyokuwa akiishi. Aliishi ndoa ya kidikteta. Kennedy alikuwa akimpelekesha atakavyo. Mara aliingia Maureen chumbani hapo. Nimefika madam. Asante kwa kuja kwa uaminifu wako. Asante. Ungependa kula nini kuandalie? Usijali, hujaja hapa kama mfanyakazi Maureen. Kuna kitu tunataka tukizungumze. Sawa, nipo hapa. Tafadhali naomba uniamini na uniambie ukweli wa hiki nitakachokuuliza. Ni jambo gani mbona unanitisha madam? Upo Ikulu kwa muda kidogo. Juzi kati Mheshimiwa Rais alitangaza kuwa naye binti wa kike alipotea, nasikia ameshapatikana. Binti huyo sio mtoto wa Leila. Je, umesikia tetesi mamake ni yupo au la? Unaenda kashtuka kusikia vile, akanyamaza kwanza kwa muda huko akiwa ameinama. Naomba usiniogope Maureen, tumeishi hapa na ulikuwa shahidi nayopitia, japo ulikuwa kijakazi wangu lakini ulikuwa ni mshauri wangu pia. Nahitaji kujua. Ndio mamake yupo. Unamfahamu yupo wapi? Ndio yupo hapa mbele yako, ni mimi. Hata Nela alishangaa sana. We Maureen wewe. Na kuamini hauna sifa ya kusema uongo, iweje tena leo? Siwezi kudanganya, mimi ndo mamake na Mwarembo. Zamani nikiwa binti mdogo ndo kwa mara ya kwanza nafika mjini, nilifanya kazi kwa Mheshimiwa Ravanti. Alikuwa ndiye waziri kipindi hicho.
Kijana wake alikuwa ni Lamso na kaka zake. Ujana ulinipitia nikawa katika mahusiano ya kimapenzi na Lamso. Alikwenda masomoni na kuniacha mimi mjamzito, lakini nilikwenda kwetu nikiwa na hali hiyo na mtoto ndiye Mwarembo. Hongera sana Maureen, mtunze sana Mwarembo, kwani ndiye binti pekee wa rais. Yaani kweli rais ana watoto wa kiume tu na Mwarembo ndio wa kike. Asio binti tu, yeye ndiye mtoto wa pekee wa Mheshimiwa Ramso. Sijakuelewa unamaanisha nini? Binela alikuwa ameanza kulia pale maumivu yakamrudia kile alichokuwa amekijua muda mchache kabla mume wake hajapoteza maisha. Sina kizazi mimi. Sina uwezo wa kupata mimba, ndo sababu mume wangu akawa anatembea na Leila na kuzaa naye wale watoto wawili. Kuna mipango mingi sana ilikuwa ikiendelea kati yao. Sasa sijui baada ya mmoja kuondoka huyu aliyebaki ataiendeleza au la. Mlinde Mheshimiwa Ramso hana mke pale, ana shetani. Wale watoto sio wake, alizaa na Kennedy kwa mipango yao, ambapo baada ya kuvurugika ndipo Leila akamwangamiza Kennedy. Maureen alishtuka, yani moyo ulimwenda mbio, utazani yeye ndiye alikuwa amefanya tukio hilo, kumbe ni msimuliwaji tu. Dada, mbona haya ni mazito sana ulioniambia? Ni mazito, mbona naogopa? Usiogope, na ndio maana nilikuwa nataka kuonana na mzazi wa Ramso, nijue waliachana kwa sababu gani mpaka akamruhusu Ramso akawe mke shetani. Nimefurahi kujua kumbe ni wewe. Leila ni mtu mbaya sana. Nadhani ana watu ambao wamemzunguka. Leila ni mtu mbaya sana, nadhani ana watu wamemzunguka kumshambulia kwa njia yote ile inahitaji umakini. Mimi sina haja ya kumshambulia dada. Nipo pale kwa ajili ya nini? Asio kingine ni mapenzi. Unampenda Ramso wako Mheshimiwa Rais na unampenda Ramso wako Mheshimiwa Rais. Nani katika ulimwengu ambaye hataki kuwa mke wa rais, malkia wa Ikulu? Nafasi yako hii hakuna mafanikio yale mama, pambania. Mheshimiwa pale hana mke, narudia tena kukuambia ili Maureen. Nataka yani aje alie na kusaga meno bomu lake na muandalia polepole. Maureen alibaki kimya hata sijui nini ajibu. Wiki nzima Leila alikuwa ni wa kushinda ndani tu. Bado kiwe cha kumwangamiza mtu kinamtesa. Kile mtu ambaye alikuwa karibu naye, wasiwasi bado ulikuwa unamjaa. Siku hiyo sasa Maureen alikuwa yuko ndani amevaa abaya yake la safi, ametulia tu akiwa na Bizai. Anakuja kukuoa. Kila kitu kimekaa sawa, kubwa uwe jasiri. Unaingia katika ukiwenza na nipo kwa ajili yako Maureen. Maureen hapo alikuwa ameshajazwa mambo mengi na Nelly juu ya Leila, basi alijikuta akiwa anakuwa jasiri. Ndio Dazai, nitakubaliana na chochote kile kitakachotokea kwa ajili ya kumlinda rais, rais wangu kipenzi. Sio rais, sema hani. Dada. Dada bwana, sisi tayari watu wazima bwana, hatunayo tena. Leo kama namuona Mwarembo huko akitumiwa picha. Basi kweli punde Mheshimiwa Ramso alifika katika chumba hicho akiwa na makamu wake Bashiru, mlinzi wake Erudi pamoja na kiongozi wa dini kwa ajili ya kuwafungisha ndoa. Ramso Lavante na kuozesha Maureen Simai kwa mali mliokubaliana awe mke wako katika shida na raha, afya na maradhi. Nakubali. Nimeshakuozesha. Nimemuoa. Basi ndoa ikawa imepita, yani unaambiwa mambo pambe. Eneo la ukumbini Ikulu pale ni vyakula vya kila aina viliandaliwa kwa ajili ya ndugu wa Mheshimiwa Ramso waliofika na wafanyakazi wote pale. Mheshimiwa Ramso alikuwa amealika tu watu wafike pale, hakusema kwamba anafunga ndoa, ila alikuwa anataka baada ya ndoa ndipo afike na mkewe kwa ajili ya utambulisho. Bi Inda alikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawajui hata nini kinaendelea, kuona ndugu tu amefika. Ni mwaliko tumepatiwa na Mheshimiwa Rais. Sawa, karibuni karibuni. Bi Inda aliwakaribisha na ndipo akaenda kumgongea Leila chumbani. Nini kinaendelea, wageni leo wamekuja, nasikia ukumbi huko umepambwa meza kubwa ya chakula. Kuna nini? Labda Mheshimiwa Rais analisha watu, si unajua bado hatua ya kwanza anaonyesha wema kwa watu. Sasa basi jiandae utoke, wageni washafika. Alitangaza rais kwamba leo kuna chakula cha pamoja na nimemwambia kwamba sitahudhuria, sipo sawa, nendeni tu nyie. Kisha Leila akawa amefunga mlango wa chumbani. Bi Inda hata yeye mwenyewe alikuwa ameshindwa kumuelewa mkwewe huyo, anaonekana kuwa na majivuno ya aina yake. Basi Bi Inda ikabidi yeye akavae dhahabu zake na kujiweka sawa na kwenda kuungana na watu ukumbini hapo, japo hajui sababu hasa ya maandalizi yale ni yapi. Watu wakawa wametulia wakinywa vinywaji pale, wengine wakiwa wanajikatia tu kuku kutafuna. Ndipo mara akafika Mheshimiwa Rais akiwa amemshika mkono Maureen na watu wake wengine wakifuata. Watu walikuwa wameshangaa, ila ikabidi wawapokee tu. Karibuni wote ndugu zangu na karibuni wafanyakazi wetu hapa. Nashukuru leo ilikuwa ni siku yangu ya ndoa na tumekamilisha ili mumtambue Maureen ni mke wangu kuanzia sasa. Ni mke mdogo, mamake na binti yangu Mwarembo ndio huyo hapa.
Utundu utundu na ujana tulijikuta tukiwa tumepata yule binti, la sasa tumekuwa watu wazima, tumeona tusahihishe tulipokosea nyuma. Ni mke wangu rasmi. Watu walifurahia na kupiga makofi huku Bi Inda ndo alibaki asijue nini cha kusema. Kapigwa changa la macho famasiala ni. Alijipenyeza kijakazi wa Leila mpaka chumbani alipokuwa bibi Leila. Aligonga kwa utaratibu, ndipo Leila kama ameenda kufungua mlango. We Taria, unataka nini? Madam, unajua yanayoendelea huko ukumbini? Ndio watu wameitwa kupata chakula, sijisikii kuja huko. Sio chakula tu, ni harusi. Mheshimiwa Rais amemuoa Maureen. Alishtuka, mwili alihisi umepigwa ganzi mpaka kadondoka. Taria haraka kamuinua tena na kumpeleka kwenye sofa kupumzika karibu na chumbani kwake. Leila alikuwa akihema tu, lakini alishindwa kuzungumza chochote kile kwanza kwa mshtuko aliopata. Taria alianza kumpepea pale pale. Madam, upo sawa jamani? Nani kanituma mie? Baada ya dakika kadhaa Leila akainuka na kutembea taratibu kuelekea huko ukumbi ulipo. Aliweza kufika na kujibanza mlangoni. Walinzi walimpisha tu, si wanajua ni kama malikia pale. Leila alitazama watu walivyokuwa na kula na kunywa pale, akatazama mheshimiwa alivyokuwa analishana chakula na Maureen. Hakika haikuwa rahisi kwake kuhimili. Alikumbuka hata jinsi alivyokuwa amemwangamiza Kennedy, ndo mwili ulikosa nguvu akadondoka mlangoni pale na kupoteza fahamu. Walinzi wakambeba pale, huku Taria akiwa anaongoza mahali pa kumpeleka ni katika sebule ya wanafamilia, ndipo akamlaza hapo. Taria haraka kama ameenda mezani katika simu akampigia daktari ambaye huwaga anapatikana Ikulu hapo hapo, akawahi kumpatia matibabu Leila. Mheshimiwa pia alikuwa amepelekewa taarifa hiyo na moja ya walinzi, ikabidi ainuke na kwenda kujua Leila anaendeleaje. Maureen akabaki katika sintofahamu, ila akajiweka sawa na kuendelea kufurahia pamoja na wageni wale wote. Alikuwepo hadi Bineli katika dina hiyo, naye akawa anampa ishara ya kumpongeza Maureen kwa kufunga ndoa. Basi bwana, baada ya muda kupita watu wakatawanyika na wakabaki Ikulu pale pale wanaostahili kubaki. Maureen alikuwa chumbani na Bizai. Sijui amepata dharura gani mheshimiwa mpaka hajarudi pale pale tena. Unapaswa kukubali ni rahisi, kila kitu anakiongoza. Yupo binti ambaye nimemchagua atakuwa kijakazi wako, yani mlinzi wako wa karibu, anaitwa Ray. Nimemtuma juzi kama mheshimiwa ametoka au la, kwa hiyo jibu tutalipata tu kubwa, jiandae tu kwa honeymoon. Anawaza mengi sana Dazai. Ndoa imepita, maisha ndo yanaanza. Hofu yako ni Leila bila shaka. Usiwe mnyonge hata kidogo, kwa kawaida. Nakuelewa sana, napaswa kuwa jasiri. Basi kweli punde mlango uligongwa na ni mheshimiwa alikuwa amefika. Ikabidi Bizai atoke na kuacha wanandoa hao. Siku iliyofuata majira ya asubuhi, Leila alipata kuamka akiwa walau kapata afueni. Machozi yalimtoka mwanamama huyo. Nimeanguka na kiri awamu hii nimeanguka, lakini hapana, siri yangu ipo salama kabisa. Napaswa kuwa jasiri upya katika safari yangu ya kuwa jasiri. Nahitaji watu wa kufanya nao kazi. Natakiwa kubeba mimba ya rais haraka sana kabla sijakoma uzazi. Niwe na mtoto wa rais wa damu ambaye atanilinda nyakati zote kama akiba yangu mimi. Basi wakati akiwa anazungumza hayo, mara alifika mheshimiwa katika chumba hicho cha Leila. Unaendeleaje? Mimi ni mzima tu. Pole, nimeambiwa kilichotokea mpaka ukawa katika hali kama ile. Sikuweza kujulisha kama nafunga ndoa na Maureen, lakini imeshatokea. Sikuwa chaguo lako, naelewa, na ndo maana ukamwoa mwanamke uliyempenda. Unaongea nini Leila? Wewe ni mke wangu na tumeishi vizuri mbona? Haulichaguliwa mimi na wazazi wako, huo ndo ukweli, na sasa umemwoa mwanamke wa ujanani kwako. Ninachotaka kujua tu ni utaniweka na mimi kama mke kwako. Wewe ni mke wangu Leila, tena mke mkubwa, mama wa vijana wangu. Usiongee hivyo. Kila mmoja kati yenu atakuwa na mipaka yake. Ninachotaka muishi kwa upendo na muwe na amani. Nakupenda Leila. Basi Leila akamkumbatia mume wake huyo. Kwake ilikuwa ni faraja kuona kwamba mumewe kumbe anampenda. Miezi kadhaa ilipita, ndipo siku hiyo Maureen alikuwa ameketi eneo la nje ya Ikulu hapo akiwa na mgeni wake Bileli. Nashangaa kwa nini siri niliyokuambia wala hauishughuliki kabisa. Au kwa sababu umekuwa mwenyekiti wa chama cha wanawake, umekuwa mtetezi wa wanawake, upo bize. Sina maneno Danieli. Tunawezaje kuharibu amani? Tunaishi vizuri na Leila kiasi hata mimi nimeshangaa sana, sikutegemea kama angekuwa hivi. Mwanamke huyo ni mnafiki, sio wa kumwamini moja kwa moja Maureen. Natetea haki ya mume wangu aliyeuawa. Lakini hakuwa mwema pia mumeo. Uliniambia kwamba wakati mkiwa katika mahusiano mpaka lakini hakuwa mwema pia mumeo. Uliniambia kwamba alikuwa katika mahusiano mpaka wakapata watoto, hastahili kupiganiwa.
Asante sana Maureen, kweli mtu pata pesa tujue tabia yako. Nimekueleza ukweli kwa kuamini kwamba umeolewa, sasa umekuwa ni mke wa rais na bado umeweka kupa nafasi. Unatuona sisi wengine hatuna maana, ndo maana hutaki hata kunisaidia. Sina nguvu ya kulisema hili, ila laiti kama ningelikuwa na nguvu ningesema, naye Leila akapata nachokistahili. Sawa, nashukuru sana. Bineli aliondoka kwa amekasirika siku ile. Hata Maureen alibaki ajue afanye nini, kwani kitu ambacho Neli anataka akifanye alihofia kingemwathiri mheshimiwa rais. Vipi kama mume wangu akijua hili atapata shida kubwa? Yes, hivi ni rais mkubwa, ana mambo mengi sana. Alibaki anajisemea Maureen, ndipo mara afike mke mwenza Leila mahali hapo. Na kuona una karibu sana na Nelly, mke wa aliyekuwa mpinzani wa mume wetu. Vipi, kwema? Ni kwema tu, niliwahi kufanya kazi kwake ndo maana. Oh, sasa nataka nini kuja Ikulu kila wakati? Ah, kunisalimia tu. Ni salamu, hakuna zaidi. Ya samani, si kwa ubaya, ila tambua hapa ni Ikulu, kila mmoja anapata zama kwa namna yake na sio wote ambao wanafurahia. Kwa makini sana Maureen, kwa faida yetu sisi wote. Maureen alikuwa ametikisa kichwa kukubaliana na kile, na kisha wakawa wameketi wawili hao kuzungumza masuala yao upande wa kazi ya mume wao. Kumbe jambo lile Leila hakulichukulia kawaida, kwani mwanamke mwenye kuwaza vitu vingi sana kutokana na mambo yake asili aliyokuwa nayo. Baada ya kuzungumza na Maureen, moja kwa moja alikwenda kwa mlinzi wake wa kiume ambaye huaga anaongozana naye na pia anafanya naye kazi. Alimtaka waende kwa Bineli maana ukaribu wa kumfuata Maureen alisi si bure kuna kitu. Kweli ni katika nyumba aliyokuwa akiishi Kennedy na mkewe ndipo alibakia mjane huyo. Leila alikuwa ameingia ndani hapo, lakini hali aliyojisikia haraka haraka akatoka nje. Yaani alihisi kama vile Kennedy bado yupo katika nyumba ile, akiingia ni kama anamuona. Madam, upo sawa? Aliuliza mlinzi yule. Usijali, nipo sawa. Wacha niagize aitwe hapa nje, wewe utanisubiria pembeni sawa? Sawa madam. Kweli punde Binera akawa ametoka nje baada ya kusikia anaitwa na mke wa rais. Kwa nini unaishia nje? Karibu ndani Leila. Hapa natosha tu hapa kwa sababu kuna mahali na kwenda sikawi. Ungepata hata kinywaji Leila. Nipo sawa kabisa. Sijaja tupige story bali nataka kujua unakuja pale Ikulu kumfuata Maureen kwa nini? Hakuna asiyejua kwamba mmeo alikuwa na uchu wa madaraka, si ajabu amekuambukiza na wewe bado unafuatilia tu, si ndio? Maureen alikuwa rafiki yangu wakati nafanya kazi hapa kwangu. Ni mwanamke mwema mwenye hekima, tulizoeana kuanzia hapo. Mume wangu alikuwa na mwanamke mwingine na alizaa naye watoto wawili. Niligundua hili Maureen ndiye alikuwa amenifariji sana wakati ule. Leila pozi ilikuwa limemwisha kusikia vile. Unataka kusema Kennedy aliacha watoto? Ni mambo private kidogo, ila nimejaribu kukuelezea ili uone namna gani Maureen ni wa thamani sana kwangu, kwa sababu alinibembeleza na kunitaka niwe sawa. Sidhani kama napaswa kuyajua sana mke wa rais. Leila alikuwa amekosa hata cha kusema, ni kigumizi kilikuwa kimemshika hadi akawa ameamua kupanda kwenye gari na kuondoka. Leila kabaki na tabasamu maana alijua fika kamgusa Leila pabaya. Huu ni mwanzo Leila, na bado lazima uteseke, nitakufanya uishi kwa wasiwasi sana. Kwa Leila alikuwa akiwaza kumbe Nelly anajua kuwa mume wake alikuwa na watoto nje ya ndoa. Vipi kama akiwa anajua ni mimi? Huenda anajua ni mimi au ni vipi? Kuja kwake pale Ikulu sio kwema kabisa. Huyu nahisi ana jambo lake na hivyo alivyoniambia naogopa. Subiri, subiri. Baada ya pale Nelly alikuwa amempigia simu Maureen. Kwa wakati huo Maureen alikuwa zake tu ametulia katika ofisi yake pale Ikulu. Nelly kama amemsimulia Maureen kila kitu kuhusu alichozungumza Leila. Maureen hakuwa na maoni juu ya hilo, alikuwa ni mtu wa kusikiliza tu. Basi majira ya usiku Leila alikuwa chumbani kwake akiwa anawaza na kuwazua asipate jibu. Mara alifika kijakazi wake Taria. Madam Leila anataka kuonana na wewe. Ray anataka kuniambia nini? Yeye si kijakazi wa Maureen? Madam, ndio ni kijakazi wa Maureen, lakini ni mtu wetu na nilimpa kazi akisikia kuna kitu kuhusu yeye aniambie. Unataka kusema na jambo anataka kuniambia? Ah, Taira, wewe ni mtu na nusu ama kweli upo na mimi kila wakati wewe. Nimkaribishe madam? Bila shaka. Basi kweli akakaribishwa Lei katika chumba cha Madam Leila. Sikujua kama wewe ni chawa Taria. Ukifanya kazi vizuri utapanda daraja na utakuwa ni chawa wangu. Haya, niambie kuna habari gani? Kuna mtu anawasiliana na Madam Maureen na anakuzungumzia wewe. Mtu gani huyo? Simjui, ila kwa jinsi alivyokuwa akimsimulia. Sijui, ila kwa jinsi alivyokuwa anamsimulia ni kama Leila kabaka medua tu kwanza. Jalembo, naomba fuatilia hili. Nitakupa zawadi kubwa sana ujue anaongea na nani, ikibidi iba simu yake tujue. Sawa, nitafanya hivyo madam. Nadhani kuiba simu itakuwa ni rahisi sana.
Ray baada ya kutoa ahadi hiyo akawa ameondoka na kumwacha Talia akiwa na Madam Leila. Na hisi ni mshenzi Nelly, haki nikijua ni yeye anawasiliana na Maureen, ataeleza ni yake nini kwanza. Madam, kwani kuna kitu kinaendelea? Mimi ni msiri wako siku zote. Sio kila kitu utajua Talia. Ni mimi ndiye ambaye nitachagua nini ambacho ujue wewe. Basi siku hiyo Mheshimiwa Rais alirudi nyumbani kutoka katika ziara alizokuwa. Alipokelewa na wake zake wote wawili. Sasa maamuzi yakawa ni yake aende kwa yupi. Na jambo langu la muhimu nahitaji kulifanya nikiwa kwa utulivu sana. Hivyo kwa sasa hivi nitakuwa katika chumba changu maalum, kama nikiwahitaji nitatuma ujumbe. Utalizika na kauli ile ikabidi wamwache wampe nafasi. Sasa wakati mheshimiwa akiwa anaingia ikulu hapo na msafara wake, alikuta kuna kichaa mmoja, walinzi walikuwa wakimfukuza katika geti kubwa. Mheshimiwa Rais alipomwona alikuwa anataka walinzi wale wamwache kwanza ili amsikilize shida yake. Kichaa yule alikuwa amesogea hadi katika gari la Mheshimiwa Rais na kumpa mkono ni wasalimiane. Mheshimiwa japo anajua maadui ni wengi ila ajue ni kwa namna gani wanakuja, lakini alikaza moyo akapokea mkono ule. Cha ajabu kuna flash chizi yule alikuwa amempatia Mheshimiwa Rais na kisha akakimbia. Eliud alikuwa karibu na Mheshimiwa Rais, hakugundua kitu wala Mheshimiwa Rais hakumwambia chochote kile. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa Mheshimiwa Rais. Katika chumba chake hicho kulikuwa kuna kila kitu atakacho. Akaweka flash katika laptop na kutazama nini kukusudiwa kukiona. Alikuta video ni moja tu katika flash hiyo na alikuwepo Bineli akizungumza. Kama flash hii itakufikia Mheshimiwa Rais itakuwa ni furaha kubwa sana kwangu. Nataka kukuambia ukweli wote maana najua Leila. Nataka kukuambia ukweli wote maana najua Leila ananitilia mashaka, hashindwi hata kunivamia muda wote ule. Leila alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Kennedy kwa muda mrefu sana. Ni yao kutafuta madaraka. Katika mahusiano yao amezaa watoto wawili. Na maanisha hao watoto wa kiume ulionao sio wa kwako, alizaa na Kennedy. Walikuwa na mipango ya wao kuishi katika ikulu hiyo hapo baadaye. Mafanikio yako yakasababisha Leila kumsaliti Kennedy na ndiye aliyemuua. Aliona fika kwamba Kennedy hawezi kushinda tena kupoteza ushahidi wa mipango yao, akaamua kumwangamiza. Tafadhali kuwa makini sana na Leila. Na haya niliyokuambia, fanya uchunguzi. Mheshimiwa pozi limuisha, maneno yale hayakuwa ya kawaida. Akatoa flash ile kama katakata kupoteza ushahidi pale, kisha wazo likamjia atafute ukweli wa hilo kwanza la watoto ndo litamfanya aamini na mengine yote aliyoambiwa. Basi usiku wa manane Maureen akiwa chumbani kwake ndipo aliingia Ray kijakazi wake na kuiba simu ya Maureen. Aligundua ina password, akakumbuka kuwa ipo ya kidole. Basi akamsogezea Maureen mwenyewe tu kwa utaratibu na akamgusisha lock ile. Ikatoka na ndipo yeye mwenyewe akafanya kazi ya kuangalia na nani aliwasiliana na Maureen jioni. Aliona kila kitu, hakuwa na haja tena ya kuchukua simu, akairudisha na kutoka yeye kama yeye, kwani ukweli ameshaupata. Basi wakati akiwa anatoka chumbani kule alikutana na Mheshimiwa Rais akiwa anaingia mle chumbani kwa Maureen. Usiku wa ulale, ya mheshimiwa, kazi yangu ni kumlinda madamu wakati wote. Hapana, wakati wa usiku sote tunatakiwa kupumzika, wapo walinzi wa zamu nje inatosha. Samahani mheshimiwa. Ray ikabidi aondoke, ndipo Maureen akaamka. Mume wangu uko hapa? Je, ndio, nilikuwa naongea na huyu msaidizi wako kwamba mpaka usiku halali anakulinda wewe. Nilishamkataza hilo, labda hana usingizi. Karibu mheshimiwa, ndo maana niliegesha mlango tu kama utakuja. Mheshimiwa Ramsey alimkumbatia Maureen pasina kusema chochote kutokana na hayo ambayo amejua kuhusu Leila ni mazito, alihitaji wala hata utulivu. Usiku ule alikwenda hadi chumbani kwa Talia ambapo palikuwa ni jirani na chumba cha Madam Leila. Nimegundua aliwasiliana naye. Nani huyo? Tunapaswa kwenda kumwambia Madam Saif. Hapana, tusubiri pakuche. Najua vizuri Madam Leila. Namjua vizuri Madam Leila. Ni afadhali tumwambie usiku huu. Najua hana hata usingizi, kwanza jambo hili linamwazisha sana. Sawa kama ni hivyo. Talia alichokifanya alibipu Madam Leila ili ajue kama yupo macho. Walipoona akapokea simu haraka akawa ameenda chumbani kwake. Madam huyu hapa amegundua kitu. Niambie leo umegundua nini? Simu umeipata? Ndio, nimeona aliwasiliana na watu wawili tu jioni. Namba moja imeandikwa dada Zai na nyingine imeandikwa dada Neli. Na wakati natoka mheshimiwa alikuwa anaingia chumbani kwa Maureen. Aliniona, sijui kama kahisi kitu. Leila alikuwa ameshtuka kusikia Neli. Basi akahisi kuna kitu Neli anakijua na asije akamwambia Maureen. Aliwataka wasichana wale watoke nje, kisha mama wa majeshi akampigia simu mtu wake wa dharura ambaye muda wote yeye yupo tayari kupokea maagizo ya Leila. Alimpa maelekezo afike nyumbani kwa Neli Wafanye mbinu zote kuhakikisha kwamba wanamteka usiku huo kabla hapajakucha. Asubuhi na kupata kifungua kinywa, Leila alikuwa amefika mezani akashangaa kumuona anatoka Morini peke yake. Yuko wapi mheshimiwa? Kumbe jana alilala kwako nasikia. Yaani maamuzi yake alale kwa nani kati yetu, na amesafiri mapema sana. Ana ziara zake, nadhani bado alikuja tu kupoza mwili. Kwamba ndio kipoza cha mwili wake. Kwa uzuri gani uliokuwa nao Morini? Ishi ukijua kwamba kwa uzuri haujanizidi shoga yangu. Ni yeye ndiye ambaye anajua hayo na ndiye anachagua alale kwa nani, uzuri au ubaya, ndiye anayejua. Tupate chai Leila, sitaki mizozo asubuhi asubuhi. Kwa hiyo umesema anaelekea mkoani, si ndio? Je, ni mkewe mzuri wewe? Kwa nini hajakuaga? Oh, huenda amesahau. Unaweza kumpigia simu kamuuliza. Leila alizidi kuumia na majibu yale ya Morini, licha ya kwamba yeye ndiye alikuwa ameanza kuonesha dharau kwake. Vijakazi wale wawili waliokuwa pembeni yao, Ray na Taria, walimtazama tu Madam Leila kwani wote ni vibaraka wake. Leila kaona huo ndio muda wa yeye kufuatilia mateka wake aliyeagizwa kwamba atekwe. Basi akawa ametoka akiwa na Taria wakaondoka zake. Sasa akiwa anatoka ndipo Taria akamwambia Madam Leila, nikajali sio vumilika, anakuonyesha Morini, kwa nini namwachia tu? Na muda wake utafika na kupambana naye, mwache tu. Nitakisha mheshimiwa anamuona kama takataka. Ewe ndo Madam Leila, naye kufahamu sio dhaifu hata kidogo yani. Mwache ale kuku kwanza walau aote mashavu kisha nitamkomesha. Leila alikuwa amefika mpaka sehemu ambapo alijua atamkuta Bineli ametekwa hapo, lakini cha kushangaza akamkuta yule mtekaji wake peke yake. Yuko wapi? Usiniambie kazi imekushinda. Madam, ndio maana nipo hapa, najua nimefanya makosa, niadhibu mimi. Kiukweli nimetuma vijana na mimi mwenyewe nikiwepo, lakini hatujamkuta Bineli nyumbani kwake. Tumevamia kila sehemu, inaonyesha hata vijakazi wake hawakuwepo. Alikuwepo mlinzi tu ambaye tumemuuliza akatuambia aliondoka jioni ya siku ile, na mlinzi tukamwangamiza baada ya kutuambia vile. Kwa nini aote kama nitafanya hivi? Ina maana kwamba alipomaliza tu kuzungumza na mimi jana vile akahisi kitu akawa ameondoka. Neli, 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 hunijui vizuri kumbe. Ajisemea kimya kimya Leila, kisha akamwambia yule mtu wake wa kazi, mtafuteni, fuatilieni kila sehemu. Wewe kama ni askari mpelelezi, najua unajua jinsi ya kuweza kumtafuta mtu. Asante madam kwa kunipa nafasi nyingine katika hili, nitahakikisha kwamba najua alipo. Leila mtu wa kutembea na cheki za pesa pale pale akamwandikia milioni 5 na kumkabidhi mtu wake yule wa kazi ambaye pia ni askari vile vile. Pesa hizo walipe wafanyakazi wako unaoshirikiana nao. Wasisitize kazi, nataka ifanyike haraka sana. Hilo limepita madam. Bi Leila alikuwa amevaa miwani yake nyeusi na kuondoka sehemu hiyo. Basi akiwa njiani tena, lakini akiwa njiani tena mara akapigiwa simu, kutazama alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule na wanaosoma watoto wake. Halo Madam Vanessa. Ndio heshima yako madam. Ndio heshima yako madam. Nimeipokea. Pana shida kwa watoto wangu? Hapana, ila sikutegemea mheshimiwa rais kama atakuja peke yake. Unataka kusema mheshimiwa yuko huko? Ndio. Ametua na ndege yake muda sio mrefu na amekuja kuwaona watoto wake. Leila alishangaa kwamba mume wake amekwenda peke yake wala hakumtaarifu kwamba anakwenda kwa watoto. Pia akaunganisha na tukio la Bineli kuondoka nyumbani kwake, alihisi kuna jambo baya linatokea. Alikosa hata cha kusema, akakata simu bila ila. Kazi anayo. Basi bwana. Wazo likamjia haraka haraka ni atoroke tu kabla hajajua nini kilitokea. Tayari alikuwa amehisi kuna kitu hakipo sawa. Akampigia simu yule mlinzi mkuu wa rais Mr. Eliud. Upo na mheshimiwa hapo karibu? Tafadhali niambie. Hapana, yupo anazungumza na watoto wake. Ametaka iwe faragha. Tupo ziara mkoani huku, nadhani kapenda kuja kuona watoto wake. Sawa, kuna namba nitakutumia, hiyo ni dharura ikiwa kuna chochote kile utakijua, nijulishe hii namba na izima, hali sio nzuri. Kuna nini kwani? Mbona hakuna chochote kile? Asiwezi kukuelezea kwa sasa hivi ila siwezi kuelezea kwa sasa hivi ila jua tu kwamba hali sio nzuri. Kisha Madam Leila akawa amekata simu na kuzima kabisa. Baada ya masaa kadhaa Mheshimiwa Rais alimuita mlinzi wake Mr. Eliud. Kuna mahali nitakuwepo kwa muda wa siku 2, tafuta hoteli nzuri ukae hapo. Kuhusu mikutano, nimewasiliana na makamu wangu Mheshimiwa Bashiru, atafika na kila kitu kitakuwa sawa. Mheshimiwa, ni wazi haupo sawa. Tafadhali, mimi ni mlinzi wako mtiifu siku zote, unaweza kuniambia? Wakati ufika nitakwambia, ila sio kwa sasa. Tekeleza nilichokuagiza. Sawa sawa. Eliud alikubali na hapo ndipo akaamini maneno ya Leila.
Kuwa kuna kitu hakipo sawa. Basi bwana, majira ya usiku Maureen pia alikuwa yuko nyumbani, ndipo akatoka kumtafuta Leila azungumze naye. Alimkuta Tali akijakazi wa Leila. Tali, Madam Leila ameshapumzika, nilikuwa na shida naye. Sio hata aliondoka peke yake na hajarudi, hata simu yake pia haipatikani. Sawa, akirudi mwambie nilikuwa namtafuta. Kisha Maureen akaondoka na kurudi zake chumbani kwake. Siku iliyofuata asubuhi Maureen akamfuata Bizai. Leila hajarudi nyumbani. Mheshimiwa anapiga simu yake apokee. Kuna mwaliko alialikwa kama mgeni rasmi na asubuhi ya leo bila shaka ametingwa sana na kazi. Basi itabidi uende wewe, msemaji wa wanawake nchini, ukamwakilisha Mheshimiwa Rais. Huenda kweli amebanana na kazi. Naelewa, lakini ananipa wasiwasi. Usijali. Kubwa muombee tu awe salama. Awajibike vyema kikazi. Sijui vipi kuhusu Leila, hajarudi nyumbani pia? Nawe unataka kuyawaza hayo Maureen? Unataka kumwaza na Leila pia? Jambo mengine uyaache bwana. Kuhusu Leila achana naye kabisa. Sawa, wacha nimpigie simu Vero aniandalie nguo za kuvaa niende kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Hilo ndo la msingi. Siku mbili zikapita ndipo Eliud akawa amepigiwa simu na Mheshimiwa Rais akimtaka amfuate mahali ambapo aliachana mara ya mwisho. Mr. Eliud haraka sana kafika sehemu hiyo. Upo sawa? Je, nipo sawa Eliud. Usijali, nipo sawa. Ziara zimeenda sawa, bila shaka tutasafiri kwa magari ya kawaida, si uliaita? Ndio, yapo toka juzi. Okay, nahitaji kukutana na wananchi njiani walau nizungumze nao. Sawa mheshimiwa, sawa. Mr. Eliud akawa ametamani walau Mheshimiwa Rais amwambie kitu gani, lakini Mheshimiwa Rais hakusema kitu chochote kile. Mpaka usiku manane ndipo Mheshimiwa Ramso alifika Ikulu nyumbani kwake na akapokelewa vizuri, akaingia mpaka ndani. Bimanga Bi Inda kusikia msafara wa mwanae umerudi aliamka haraka, maana wote walikuwa na hofu juu yake. Walifika katika sebule ambayo huwaga wanakaa na familia yetu. Haikuwa kawaida kuondoka tusiwasiliane, mwanangu, niambie upo sawa? Akauliza Bi Inda. Ndipo Mheshimiwa Ramso akaangaza waliokuwa wamesimama, akamwona mkewe Maureen, lakini Leila hakuwepo. Akamwambia Maureen, kanitie mke mkubwa pia. Samahani mheshimiwa, hayupo na hakuna ajue alipo, hata kijakazi wake pia ajui. Sawa, unaweza kwenda kupumzika chumbani kwako mke wangu. Nipo salama. Maureen hakuongeza neno akawa ameondoka zake. Mheshimiwa Ramso alimuinamia mamake na kuanza kulia sana. Bi Inda alielewa kuna kitu hakipo sawa. Mwanangu, unanilipua roho yangu. Nini kimekupata? Unanizidishia maradhi yangu ya presha mwanangu. Haya, niambie ni nini? Ma Prince na Paris sio wajukuu zako. Leila alinizalia watoto na Kennedy. Unasemaje? Yaani nini? Mwanangu, hapana, hapana, hapana. Hilo haliwezekani. Ni wazi Leila amejua nini amekifanya na ndio maana hayupo hapa na sijui amejuaje. Leila na siku ya tatu sasa hayupo. Leila na siku ya tatu hayupo, naamini kweli amejua kinachoendelea. Kwa nini sasa amefanya hivi? Hapaswi kabisa kusamewa. Atafutwe haraka, umfunge jela. Acha mama nione itakuwaje. Sitamtafuta wala sitasema kitu chochote kile kwa mtu mwingine yote yule. Tuache tu na tuache. Usiku mwema mama. Mheshimiwa Ramso alikwenda zake chumbani. Alihitaji kuwa peke yake kwanza. Mpaka asubuhi ndipo Maureen alikuwa amekwenda chumbani kwa mume wake, chumba ambacho huwaga anapendeleaga kulala akiwa peke yake. Upo kimya sana mume wangu tokea umeondoka mpaka umerudi, sema tu kitu walau. Usijali, kwanza sasa hivi nitakuwa sawa. Nimepata muda wa kutafakari, kwa sasa nipo sawa. Bila shaka wewe na ofisi yako mmeandaa ripoti ya kila mikakati yenu, si ndio? Ndio tumeandaa, na shauku yangu ni wewe kupokea maombi yetu. Vipi kuhusu Leila, hujawasiliana naye pia? Haujui alipo? Ndio, sijawasiliana naye, ila usijali, endelea na majukumu yako. Sawa. Maureen akatoka chumbani huko na kuwa mtu wa kuchunguza sana mambo. Basi bwana, baada ya miaka kadhaa maisha yakaendelea, na miaka kadhaa ilipita. Siku hiyo bwana, Ikulu palikuwa na sherehe ambapo viongozi mbalimbali walifika, na zaidi pongezi kwa Mheshimiwa Ramso, alishinda tena urais kwa awamu nyingine tena. Basi wakati party ikiendelea, Mheshimiwa Rais akiwa na mkewe Malkia Maureen wakipita kwa watu kuwapa shukrani na kwa kuhudhuria hafla hiyo, alikuwepo binti mwarembo, binti ambaye alimaliza masomo yake na kuwa kitengo cha masuala ya bank, masuala ya uongozi, usimamizi, uratibu wa fedha ndo kitu alichosomea. Basi kipindi akitoka sasa naye kushiriki party, ndipo akamwona bibi yake akiwa katika kiti chake cha kutembelea. Wakati huo Bi Inda alikuwa mzee, kutembea kwake ikawa tabu. Bibi, huenda ukawa umechoka, nikupeleke ndani? Usijali mjukuu wangu, wapo watumishi wengi sana hapa, nikitaka watanipeleka.
Wacha nishangilie furaha hii sio ndogo. Mwanangu wa pekee aliyebaki leo amechaguliwa tena kuwa rais baada ya miaka 10 ya kwanza. Ni furaha sana kwetu. Yaani mapenzi yake kwa wananchi ndio yamesaidia watu kumtaka yeye tena aongoze miaka mingine tena. Tunapaswa kushukuru sana na kumwombea. Yaani kweli mjukuu wangu, hao kaka zake si wahesabu maana sijui hata wamekwenda wapi. Walimpinga mdogo wako na kutokomea pasipojulikana. Basi bibi, tuache hayo leo tu enjoy. Basi wakiwa wanafurahia hapo, mara ghafla kuna risasi ilimpita Mwarembo na kwenda kumpata Bi Inda. Ni pale tu wakati Mwarembo anainama kumkumbatia bibi yake, hapo ndipo akanusurika. Walinzi waliokuwa pale, vijakazi wote wakashangaa haraka, wakamwahi Bi Inda na kuangalia imekuwaje. Bana risasi kutoka wapi tena hiyo? Ngoja tuangalie kwa ukaribu msikilizaji. Taarifa ndipo ikamfikia Mheshimiwa Rais wakati huo akiwa na mke wake Maureen. Waliposikia hivyo haraka walikwenda kuangalia nini kimetokea. Haraka walinzi wakawa wametanda sehemu husika, huku kitanda maalum haraka kikifika kwa ajili ya kumchukua Bi Inda awai katika matibabu. Punde mlinzi mkuu alimfuata Mheshimiwa Rais na kumwambia, inaonekana huyu aliyerusha risasi bado yupo hapa pa Ikulu, maana hatujaona gari lilikuwa linaondoka mara popote pale. Tumefuatilia kote katika CCTV za nje. Sawa, nitakwenda kuangalia CCTV za ndani, hakikisheni usalama na kuwepo pasiwe na hali ya sintofahamu. Sawa mheshimiwa. Wakati huo Mwarembo alikuwa ameketi eneo la nje akiwaza namna jambo lilivyokuwa limetokea, akiwaza kama watafanikiwa kumuona aliyefanya hilo tukio. Mara alifika Aziza ambaye ni rafiki yake pia msaidizi wake. Amefika, nataka kuonana na wewe. Ameonyesha kujua kilichotokea? Hapana, nimeona akiwa anajilaumu tu kwa kuchelewa katika shughuli hii. Sawa, mwambie nakuja. Sawa. Basi baada ya muda Mwarembo alifika eneo la mapumziko nje pale. Alimkuta mwanaume mtanashati wa makamo kiasi miaka 33 mpaka 35 akiwa amekaa na msubiri Mwarembo. Mkononi alikuwa ameshika ua mwanaume yule. Hivyo alipomwona Mwarembo akawahi kumlaki na kumkabidhi ua lile. Samahani nimechelewa kidogo, ni majukumu ya kazi tu. Usijali, muhimu umekuja kwangu ni furaha. Nilitamani ukutane na mamangu leo na nilikuahidi hivyo. Na ndio maana nipo hapa Mwarembo kwa shauku ya kutaka kuonana na mama mkwe wangu Malkia wa Ikulu. Sijui atanikumbuka? Atakumbuka tu, na asipokumbuka basi hata wazazi wako pia wote. Atakumbuka tu, na asipokumbuka basi hata wazazi wako, maana wote ni wa kijiji kimoja. Ni kweli Mwarembo. Nitashukuru sana kukutana na Mheshimiwa Rais. Nimshukuru kwa namna alivyonisaidia kufika hapa. Yote hayo yatawezekana, ila sio kwa sasa. Kuna dharura ya kifamilia imetokea. Dharura gani hiyo Mwarembo? Kwema? Eti naamini itakuwa kwema, usijali. Nitakujulisha ikibidi. Hata sasa hivi nahitaji kuingia ndani kujua kile kinachoendelea, hivyo samani, ila ungerudi tu nyumbani kupumzika. Sawa, kwa chochote kile naomba nijulishe Mwarembo. Nakupenda sana binti mrembo kama jina lako mwenyewe. Uzuri wa asili. Asante. Mwanamume yule wa kuitwa Isaac alimsogelea Mwarembo na kumbusu na kisha kaondoka zake. Mwarembo haraka karudi ndani katika sehemu ya familia na kumkuta mama yake. Oh, nashukuru bibi yako amefanikiwa kutolewa risasi mwilini. Oh, tunashukuru na kwenda kumuona. Hapana, tumeambiwa kwamba tumwache apumzike kwanza. Mwarembo alimkumbatia mama yake, basi akawa anaondoka. Mama yake akamuita. Subiri mwanangu, kuna mtu ulitaka kunitambulisha leo, yuko wapi? Sio kwa sasa mama. Kwa sasa hivi kuna hili lililojitokeza hapa, nataka kujua ni nani adui aliyeweza kurusha risasi. Na sikia hadi CCTV kamera hazijaonyesha ni wazi hatoki mbali. Ni kweli mwanangu, zimwili kujuana likweli likakuisha. Lakini jeshi linafanya kazi, atajulikana tu. Jeshi itafanya kazi kwa nafasi yake na sisi tutafanya kazi kwa nafasi yetu. Uwe na usiku mwema mama. Mwarembo kaondoka sehemu hiyo, mama yake ikabidi tu kumtizama. Mwarembo alikwenda hadi katika chumba kimoja akagonga. Mara akafungua kijana Prince, ni mtoto wa Leila na sasa alishakuwa mkubwa kabisa. Dada vipi? Sijakuona kwenye party muda mbona? Dada, kuna. Usiniambie umeleta mwanamke ndani ya Ikulu Prince. Dada nimetoka nimekuja zangu tu huku mbali kabisa na mlipo nyie, kuna shida gani labda? Dada nimetoka nimekuja zangu huku mbali kabisa na mlipo nyie, kuna shida gani? Ikulu ni kubwa hii, mbona nawe pia umefuata nini huku? Nakagua, ina maana hujui hata kilichotokea, upo tu na mambo yako ya uhuni. Ungeenda hata hotelini kwa usitukanishe hadhi hapa. Haraka mtoe huyo mwanamke uliyekuwa naye na isirudi tena kuleta watu tu ili mradi hapa. Kisha Mwarembo kama ameondoka na Prince akarudi chumbani. Mwarembo alikwenda mpaka katika upande mwingine na kugonga chumba kingine.
Hiki kilikuwa ni chumba cha kijana mdogo aliyekuwa anaitwa Pius, ile mtoto wa pili wa Leila. Mwarembo alipoona hafunguliwa akafungua mlango mwenyewe na kugundua kweli Pius hakuwepo. Amefika juzi kutokea shule, chumba hiki ni wazi hajalala hapa, pametulia sana. Pius atakuwa kuna chumba kingine analala. Hapana, ningekuwa nimepata taarifa, maana walinzi wangu wapo makini sana kuchunguza yanayoendelea hapa Ikulu. Alijisemea Mwalembo huku binti akiwa anaamua kutoka eneo lile na kurudi hadi chumbani kwake. Binti alikaa kitandani akiwa anawaza mengi na ndipo akajisemea. Hapa ndipo tunapata kujua baada ya miaka hiyo mingi kupita, Mheshimiwa Rais alizidi kupendwa na wananchi kiasi akawa rais tena. Pia mbali na hivyo, watoto wa Leila licha ya kujua sio watoto wake halisi akaendelea kuishi nao pasina kusema chochote na maisha yakaendelea. Sasa usiku huo, kumbe kijana huyo anayetafutwa ambaye ni Paris alikuwa kama mama yake Bi Leila ambaye anaishi sehemu ya siri, haonekanagi na watu zaidi ya watu wake. Mshawishi kakako yule prince anapaswa kuwa pamoja na mimi mama yake. Kwa nini hajali chochote kuhusu mimi? Bado nguvu yake ndo inahitajika. Tafadhali embu na kuomba zungumza na kakako. Mama, nakuahidi sasa hivi nipo likizo, nitajaribu kuzungumza naye. Wacha nirudi katika ikulu nione yanayojiri huko. Baada ya mpango ambao tumepanga kwa sasa hivi sirudi, utaenda kesho. Sawa mama. Ni kijana Pius akiwa na mama yake Leila ambaye inaonekanika kuna mengi yametokea. Kama ilivyo kawaida ya Bi Leila, haishiwi visa na mipango mingi. Je, katika mipango hiyo iliyopita sasa ana mipango ipi? Hebu tusonge mbele msikilizaji. Mara simu Bi Leila iliita ndipo akaenda chumbani kuzungumza nayo. Halo Isaac, nipe habari ya kwa ikulu wanaliaje? Hakuna kitu, yani kwa haraka haraka hakuna kitu Mwalembo nimeonana naye yeye mwenyewe. Limewezekanaje Isaac? Usitaki kuniambia ulimtonya Mwalembo eh? Tambua nimepambana kukutoa kijijini miaka mingi na kuhudumia ili kwa ajili tu ya hii kazi na ulikula kiapo wewe. Madam, sijakwenda kinyume hata kidogo kwa mipango yetu. Sawa, nitajua cha kufanya, wacha hili lipite. Basi usiku ukapita kwa namna hiyo. Ni wazi Bi Leila alikuwa amekuwa adui zaidi na hatujui amefanya yote kwa nia gani. Tuzidi kusonga mbele, tutajua mengi msikilizaji. Majira ya asubuhi Mwalembo alifika eneo la sebule ya wanafamilia na kuwakuta wazazi wake, yani Rais na Maureen. Mwalembo alimtazama baba yake, alimuona hayupo sawa. Baba, kila kitu kitakuwa sawa. Tunahitaji uvumilivu na utulivu. Mwanangu, hawatoki mbali. Wamezuia hata CCTV kamera. Haijalishi babangu, kuwa jasiri tu. Kuchaguliwa kuwa rais wa awamu mpya ni historia kubwa umetengeneza. Nimesomea fedha, mahesabu, bila kusahau unajua nipo katika jeshi pia. Tutajua. Sitakubali wajinga wachache watoe imani ambayo umeaminiwa na watu wengi. Asante kwa maneno yako binti yangu. Umefanya nione kama hakuna kilichotokea. Sawa. Mamako alinidokezea siri. Nashindwa kusubiri japo nina barua nyingi sana zilikuja hapo kwa ajili yako, ila lazima tujali chaguo lako. Mama hana subira jamani, usijali baba. Huyo mtarajua mwenyewe. Namshuku, nahitaji nafasi ya kumchunguza tena hivyo na kwenda kazini baba. Alitoka binti na kumwacha babake asijue cha kusema. Mwarembo alifika nje, alikutana na Pius akiwa ndo anaingia ikulu. Mwarembo alisimama mpaka Pius alipokuwa amemfikia. Shikamoo dada. Marhaba. Are you okay? Yes, kuna shida? Yeah, ulikuwa wapi? Kwa marafiki zangu tu. Kwa nini na unajua palikuwa na shughuli ya kumpongeza baba? Pius alikosa cha kujibu akaamua kwenda zake ndani. Mwarembo akamtazama Pius kimwana akajisemea, sitaamini mtu yote kirahisi zaidi ya baba na mama yangu. Pius na kuweka katika watu ambao na mashaka nao. Ajisemea Mwalembo, binti aliyebarikiwa akili nyingi na pia fikra za haraka. Msikilizaji, tuishie hapa katika sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu Binti wa Rais. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 na ya 6 tutakapokuwa tunamaliza simulizi, lakini mpaka wakati huo acha niseme bye bye. Nini atakachogundua Mwarembo katika risasi iliyompiga bibi yake ambalo kama lengo yeye kuuawa kabisa, lakini kamhakikishia babake kwamba yeye ni mwanajeshi, kila kitu kitakuwa sawa. Tuishie hapo, tuwe pamoja katika sehemu ya 5 na 6. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Ukija hapo andika Binti wa Rais na kunaipata simulizi mpaka mwisho na maelekezo jinsi ya kuipata unayapata huko. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.